Mambo vipi mwana SNS, popote pale ulipo, karibu. Mi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Well, kwenye video zetu tumewahi kushare video ya Mtanzania ambaye ametengeneza satellite ya kwake na tuliweka video akielezea mchakato mzima ulivyokuwa na vitu kama hivyo. Ni Leonard Shayo ambaye niko naye hapa, na wakati tunaweka hiyo video alikuwa amekwenda Ujerumani apparently, au sio?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa.
I see. Leonard, karibu sana.
Nashukuru sana Brother Sky.
Yeah.
Yeah, na imekuwa ni bahati mimi kuwepo hapa na furaha kuwepo hapa kwa kweli.
Okay. Sawa sawa.
Na nipo hapa leo na tutaelezea kile ambacho binafsi nimekifanya, lakini kabla ya yote, kwa nini nimekifanya na nilianzia wapi, historia yangu.
Yeah. Yeah.
Kwa jina naitwa Leonard Fenesti Shayo, hilo ndio jina langu kamili. Ni mkazi wa Kilimanjaro, kule ambako ndo nimesoma, nimekulia, na kuzaliwa kabisa nilizaliwa Morogoro.
Okay.
Familia yangu ilikuwa Morogoro, na baada ya hapo tukahamia kijijini Moshi, mimi na mama, wakati baba anaendelea kuhangaika mjini.
Okay.
Kwa hiyo nikasoma kule shule ya msingi Kilimanjaro Marangu, nikasoma sekondari, nikapata kuja chuo Dar es Salaam.
Chuo umesoma wapi?
Chuo nimesoma Dar es Salaam Institute of Technology, DIT.
Oh, DIT. Okay.
Pale nikafanya degree yangu ya electronics na telecommunication. Baada ya hapo nikapata nafasi ya kufanya fanya kazi katika mashirika kadhaa yanayojihusisha na mambo ya IT na technology, na sikufanya sana, nikapata bahati ya kupata scholarship, nikaenda nchini Ufini kufanya Finland hiyo, kufanya degree yangu ya pili ama tunaita masters katika upande wa physics, lakini physics of light, physics ya mwanga na matumizi yake,
Finland hiyo. Oh, fizikia ya mwanga.
fizikia ya mwanga au kwa jina la kitaalamu zaidi zinaitwa photonics.
Photonics.
Kwa hiyo
Ikoje hiyo degree ya mwanga actually? Kwa ufupi najua ni
ya kwa ufupi,
degree nzima, so miaka mingapi?
miaka 2, miaka 2.
Miaka miwili, lakini kwa ufupi tu tuambie ni.
Ni wataalamu wa mambo huko kabla waliangalia mwanga, wakasema mwanga umebeba siri kubwa sana. Huu mwanga tunaouona aidha unatoka kwenye jua ama source yoyote. Kwa hiyo wakasema, wakaja na ugunduzi kwamba tunaweza kuubadilisha mwanga kutusaidia katika maisha yetu ya kila kawaida. Nakupa tu mwanga, chukulia tu mwanga wa ukienda dukani au ukienda kwenye shopping malls, kuna kulipia bidhaa. Wakati ule unalipia bidhaa, kuna kidude una scan hivi, kinatoa ule mwanga pap, kina scan ile barcode.
Yeah.
Ile ni matumizi ya mwanga. Sasa mwanga unafanyaje? Ndio siri ilikuwa hapo, ndio ikaitwa sasa study photonics. Sio hivyo tu, ilikuja mambo ya compact disc, mambo ya CD. Ile CD kutoka kwenye tapes, wakati tunatumia zile cassette, tunasema magnetic, kama ile teknolojia kwenda kwenye CD. Ukiweka CD kuna kitufe ndani ya ile DVD deck inatoa mwanga fulani, light, kuisoma ile CD. Haya ni matumizi pia
Ya mwanga.
ya mwanga na mengine mengine, lakini kwa ufupi ni uvumbuzi ambao ulifanyika katika kitengo ama sekta ambayo tunaita quantum physics. Quantum physics ni elimu ya vitu vidogo sana katika scale ya, yani najaribu kuweka katika lafudhi ya kawaida ya Kiswahili, katika viwango vidogo kabisa vya uumbaji, yani particles ndogo ama vipande vidogo vya nanoscale na microscale.
Tuweze kukuelewa.
Sasa huko katika quantum physics na light ipo. Kwa hiyo mwanga una tabia mbili, una tabia ya, una vipande vinaitwa photon. Sasa hivyo vipande ndio vimebeba tabia ya mwanga, ambapo sasa katika matumizi yao nilikwambia kuna kusoma, kwenye kuskani, kwenye printers, kwenye yani maabara, siku hizi watu wanafanyia surgery kwa kutumia laser. So ndio matumizi ya laser hayo, ambayo laser ni mwanga. Kuna matumizi ya I mean, kustudy ubongo. Ukienda kwenye teknolojia ya kisasa kuna namna fulani wana project ama wanaingiza mwanga kwenye skull kustudy matatizo, kustudy cancer ndani ya ubongo, vitu kibao. Na vile vile kikubwa ambacho tunakitumia kila siku katika maisha yetu kila siku, nadhani umekutana na kitu kinaitwa fiber optics, umesikia sana.
Yeah.
Kwa usafirishi umeme kwa kutumia electronics ama electrons. Sasa hivi unasafirisha taarifa kupitia mwanga. Kwa ile cable ya fiber inapitisha mwanga, light. Ile light ndio imebeba taarifa.
Inaweza ni kompyuta. Ukisikia tu fiber optics, sio umeme wa huu umeme wa kutumia nyaya za cable, za copper.
Ni mwanga.
Ule ni ukikata ile fiber unakuta ni kama glass. Ule ni mwanga. Kwa ule mwanga ndio umebeba taarifa. Kwa hiyo mawasiliano kupitia mwanga. Hiyo pia ni moja ya matumizi ya mwanga. Kwa hiyo ni ugunduzi ambao umekuja sio miaka mingi sana, na vile vile application nyingine kuhusiana na mambo ya ukataji wa vitu, ukataji wa vyuma kwa kutumia laser lights hizo. Ukienda viwandani utakutana na application ya laser ambayo ndo mwanga. Kwa hiyo yote ni kutoka kwenye electronics kwenda kwenye photonics. Electronics ni application ya umeme katika vitu kwa kutumia copper, lakini umeme wa kwenye mwanga ni photonics. Yes, ndo application yake. Kwa hiyo hiyo najaribu kupunguza ama
Da bana, somo tamu sana kiukweli.
yeah, ni kweli.
Na tamani tungeendelea, lakini najua tutakesha. Lakini cha msingi kwanza
Ndio.
ni kwamba katika ajira zako sasa hivi uko Azam pale. Kama nani Azam pale?
Yeah, niko pale Azam. Mimi niko kama broadcast engineer ambaye ninahusika katika mambo ya kuhakikisha kwamba studio zina operate na vifaa vyake, katika kuhakikisha kwamba yale magari ya broadcast ama tunaita ni open broadcast OBs vans, ambao ni studio, mobile studio, ni studio zinazotembea za kuonyesha live events, za kuonyesha mipira, za kuonyesha shughuli mbalimbali. Sasa zinapoenda, nihakikisha mimi ndo ziko chini yangu kwamba kuhakikisha zinafanya kazi na ile mitambo yote mle ndani pamoja na studio na vifaa vyake, na kuorganize na kuweza kufanya kazi pamoja na maengineers wengine kuhakikisha kwamba kazi za kila siku za kampuni hiyo ambayo ni Azam zinafanikiwa kwa namna moja ama nyingine. Vile vile kama kuna changamoto kwenye baadhi ya vifaa, kuhakikisha kwamba unatatua hizo changamoto ama unatoa suluhu, viagizo vifaa vingine, na pia kuangalia dunia inaelekea wapi kila siku, teknolojia mpya, na kushauri kwamba jamani, sasa hivi teknolojia inaenda hivi, vinunuliwe vifaa hivi hivi kuendana na kasi hii ya maendeleo. Kwa hiyo hizo ndio shughuli zangu ambazo nazozifanya pale kila siku.
Kwa hiyo kwa maana ya kwamba Simba na Yanga ilikuwa inacheza kwa Mkapa pale, fundi mitambo nyuma ya uinjinia wote, Shayo ni mmojawapo pia.
Nilikuwa pale, yes, mimi na timu yangu tunakuwa pale, tunahakikisha kwamba watazamaji wanapata kitu kilicho bora, wanapata kuona kile ambacho kweli wamekilipia na wanapata furaha katika kazi kama hiyo.
Sawa, turudi nyuma kidogo. Nafahamu kwamba watu wengi ambao wamefanya ugunduzi wako mkubwa ambao tutauzungumzia zaidi kwenye mahojiano haya ni satellite, ambacho sio kitu ambacho unakiona watu wengi wanakifanya ama vijana wanavifanya. Tumeona kina Elon Musk ndio mabingwa na wengine, NASA na Boeing na wengine.
Boeing, yeah.
So bila shaka ulikuwa na interest hii tangu mdogo, sio?
Ni kweli, ni kweli.
Ulikuwa unafanya nini huko? Umechokonoa chokonoa sana redio za mzee wewe bila shaka.
Ni kweli, ni kweli. Sasa labda nitatoa historia kifupi, kwa kifupi tu jinsi ilivyokuwa.
Yeah.
Mimi katika niko shule ya msingi pale darasa la 5 la 6, hiyo ndio kumbukumbu ambayo naikumbuka. Labda wazazi wangu wanaweza kukumbuka zaidi jinsi nilivyoanza.
Yeah.
Mimi nilikuwa napenda kuangalia, okay, nipo nyumbani shule ya msingi hivyo mwishoni mwishoni la 5 la 6 la 7. Naangalia, nasikiliza redio na naangalia TV, lakini ndani kuna nini? Hicho ndio swali langu la kwanza, kuna nini ndani? Kwa hiyo kujiuliza hivyo, nikajikuta nimebomoa ama nimefungua redio yangu ya kwanza, ya redio nyumbani, ya kwanza kabisa nyumbani. Nikafungua kuangalia huku ndani kuna nini. Sasa bomoa ile, kuta vile zile electronics, zile parts, nyaya nini nini, nikaanza kukata nyingine kwa bahati mbaya ama kwa kutokujua ama kwa kujua, ndo hapo sasa kuirudisha ifanye kazi kama mwanzo, ndipo safari ilipoanzia.
Ah.
Kwa hiyo nilianza katika mazingira hayo. Nakumbuka nyumba yetu ilikuwa haina umeme kwa kipindi hicho 98 99 ile, nilikuja kupata 2000. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hata hii kurudishia waya ulipokuwa, kama unataka unahitaji kuchomea, nilianza kuchukua kuchomea. Unajua kipindi kile mpaka leo nadhani unajua viatu vinavyoshonwa, kuna kile kichuma kile kinawekwa kwenye mti. Sasa kile nilikuwa naenda kununua kwa fundi viatu, nakuja nakaa kwenye jiko la Mchina. Nadhani tumetumia sana majiko ya Mchina yale, yana mafuta taa, unawasha hivi. Nadhani hata wewe umetumia kwenu.
Kabisa kabisa.
Sasa unaiweka ile, ile tambi zile.
Na wenye tambi.
Unaiweka ile pale, inakuwa nyekundu ile chuma. Nikatafuta zile solder, ule waya. Nikaanza kukua hivyo, kuulizia na kufuata mafundi redio mtaani wanatengenezaje. Nilikuwa sina gani kwa sababu tulikuwa hamna umeme ila ya kuchomea. Kwa hiyo nachukua ule, nachukua na ule waya naenda nagundisha pale mpaka inayeyuka, nimeshikilia waya. Lakini hiyo ilikuwa ni hatua ya pili. Hatua ya kwanza nilikuwa nachukua super glue dukani.
Kwa nachukua super glue naunganisha, lakini super glue ni tunasema ni insulator. Kwa hiyo ikikaa pale juu ya waya inazuia hata umeme kuflow. Kwa hiyo ilikuwa sifanyi ufundi vizuri, lakini ndio ilikuwa mwanzo.
Ah.
Baada ya hapo nikatoka nikaenda kwenye jiko la mafuta taa. Baada ya hapo kuja kupata umeme mwaka 2000 ndio nikachukua gani sasa. Lakini hiyo ilikuwa ni process yote, naenda kwa wataalamu mafundi.
Mm.
Hao redio wanauliza na waangalia wanavyotengeneza, sababu nilikuwa natamani kujua hizi transistors, sijui resistors, sijui capacitors humu ndani zinafanyaje kazi, unganisha. Hapo ndo naingia form 1. Kwa hiyo sijui sana physics ya form 1 au form 2, sijui form ngapi, lakini tayari mpaka kufikia form 1 mwishoni form 2 ninauweza kabisa kurepair radio na ninajua hizo components karibia zote, sijui IC, transistor nini, nimeshaulizia huku, nimeshaulizia huku, nimeshaangalia mafundi wanavyotengeneza hiyo ash. Shuleni sikai, narudi nyumbani. Mama yangu alikuwa mwalimu, anafundisha shule moja, mimi nafundisha upande wa pili. Namvizia ametoka ameenda shuleni, mimi najifanya nimetoka na mimi narudi nyumbani najifungia chumbani. Kwa hiyo ilikuwa ni, kwa ufupi, ilikuwa ni safari kama hiyo.
Yeah, okay.
Sasa kwenda kuanza kurepair, watu wananiletea vifaa na watengenezea, mara redio, mara ikaanza kuja kupata TV set ile 2001 tumeshaweka umeme 2001 tumepata TV set zenye chogo. Naanza kujiuliza mle ndani kuna nini, mbona dude ni refu sana huku nyuma?
Eh.
Basi ikaenda ikaenda nikabomoa ile, lakini ile TV zenye chogo zina umeme fulani mkubwa sana, kama volti kama 11,000 hivi.
Mm.
Nikapata maonyo sana wakati na bwana, tunajua wewe ni mtundu mdogo, lakini usifungue ile TV sababu ina umeme mkubwa sana, inaweza kukuua, ina capacitors kubwa sana tunasema.
Eh. Mm.
Kwa hiyo nika hofu kwa kipindi fulani kuifungua mpaka nilipofika katikati ya sekondari hapa form 3 form sasa nikapata knowledge ya hizo, ndio nikaanza kufungua zile TV set. Lakini deki nilikuwa nishaanza kurepair, sijui kufuta hichi kimekufa hichi kimekufa hichi, nilisha. Kwa hiyo ndio safari. Baada ya hapo form 1 nikapata kujua zaidi kuhusiana na hizo hizo components za transistors zinavyofanya kazi.
Mm.
Lakini transistors ama hiyo mchanganyiko wa transistor capacitor unaweza ukaziweka in such a way unaweza ukavuruga mawimbi ya FM na mawimbi ya AM. Kwa kipindi hicho watu wengi walikuwa bado kwenye AM na redio za FM zilikuwa zinaingia mwanzoni mwa 2000.
Mm.
Nadhani utakuwa unakumbuka, maana nawe umekuwa kwenye media.
Okay, kabisa. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo nikaanza kuvuruga yale mawimbi. Kwa hiyo nikajikuta kwamba nimechokonoa kiasi kwamba redio za nyumba hii, nyumba ile, nyumba ile, nyumba ile wanasikia kasema hichi ni nini? Ndio nikaanza hapa kuna tatizo, kuna kitu.
Eh.
Nikasoma ile, nikasoma ile, nikajaribu hichi, ilikuwa ni trial and error. Yaani ujaribu toa, jaribu toa.
Yeah.
Mpaka unajikuta ninapata sehemu kupata channel yangu ama frequency yangu katika eneo ninalotaka. Kwa sababu kwa mfano frequency za FM zinaanzia 87.5 mpaka 108.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa kuchagua nikae wapi.
Mm.
Baada ya kupata hilo, nikaangalia sasa jinsi gani ya kuongeza umbali, range.
Eh. Eh.
Hivyo hivyo naanza kuvuta nyaya, natoa, natengeneza mahali ya antena, napeleka juu ya paa, inafika sehemu fulani, napeleka juu ya mti.
Mm.
Picha hizo zipo mpaka juu ya mti inafika sehemu fulani. Kwa hiyo nikajikuta nimetengeneza redio kutokea nyumbani inafika kilomita kadhaa mpaka 15, 20, kuanzia 2000.
Kweli?
Sasa kisa cha afu bahati mbaya nilikuwa nasoma day. Hiyo ndio bahati mbaya kwa sababu bahati nzuri na bahati mbaya.
Oh.
Bahati nzuri kwa sababu ilinipa muda mimi kufanya vitu vyangu nyumbani.
Eh. Mm.
Bahati mbaya kwa sababu shule nilikuwa siendi tena. Shule nilikuwa siendi tena na uongozi wa shule ulijua huyu mtoto ni mtoro. Shule hadi kabisa. Nilifaulu vizuri darasa la 7, nikapangiwa huko, lakini nikaanza vizuri pale form 1, nikaanza kusuasua mpaka kufika form 3, familia ikasema huyu atoke hapa. Ndio ikanihamishia boarding sasa, kumalizia form 3 na form 4.
Yeah.
Sasa nikaanza masuala ya utangazaji kuanzia hiyo 2003 mpaka 2008 mwisho.
Utangazaji kwenye kiredio chako wewe ulikuwa unahitaji?
Kwenye redio yangu mimi nilikuwa naita Melody FM. Tena nienda kabisa kwenye nini, nitafute jina gani zuri kwenye kamusi.
Alafu frequency gani?
Nilikuwa na mama, lakini nilifikia mahali nikatengeneza sehemu maalum kabisa kwamba frequency yangu ikawa 93.5.
Themanini na ngapi?
Hiyo ndio ilikuwa maarufu. Katika upande wa Kilimanjaro kule Moshi, redio ilikuwa ni hii moja tu upande wa FM. Ilikuwa ni Sauti ya Injili.
Eh.
Hiyo ilikuwa ni redio ya dini.
Yeah.
Redio ya dini. Kwa hiyo sisi sasa ama mimi, kwa sababu baada ya mimi kufanya hivyo nikachukua ndugu zangu wadogo zangu wawili watatu.
Ukawa na crew.
Nikawa na crew. Nikawa na crew. Kwa hiyo baada ya hapo tukawa tunagawana. Tunasema saa 9 tunaiwasha, tunagawana vipindi.
Mnagawana vipindi sasa.
Saa 9 tunaiwasha, tunahakika kwamba watu wengi wameshatoka shule, tunajifungia chumbani.
Eh. Eh. Mm.
Mzee na mama wana chumba chao, mimi na chumba changu. Lakini nahakikisha Mzee hajui, sababu mzee muda mwingi alikuwa anakaa Dar, sisi tunakaa kule.
Mzee hajui kama una redio. Okay. Aha.
Kwa hiyo alikuwa anakuja na kuondoka, anakuja na kuondoka. Mama ndo nilikuwa naye muda mrefu.
Yeah.
Kwa hiyo tunakaa kile kipindi, nina redio moja tu ndogo ya cassette ya spika moja.
Yeah.
Hiyo ndo nilikuwa natumia kurushia. Tena
Hiyo ndo nawapigia ngoma hapa, Melody.
hiyo ndo napigia ngoma Melody FM enzi hizo.
Ehe.
Sasa basi napata wapi nyimbo?
Eh.
Hilo swala lingine. Napata wapi nyimbo?
Ehe.
Likizo ninakuja Dar.
Eh.
Nikija Dar nyumbani kwa mzee kuna double tape na spika mbili, redio kubwa.
Yeah.
Nahakikisha napata tapes kutoka kwa washikaji, na nyumbani na brother zangu wawili wanapenda sana muziki.
Eh. Mm.
Sasa nachukua, naomba baadhi ya tapes ambazo hawasikilizagi tena, na rekodi na chuni kwenye baadhi ya redio. Kulikuwa kuna Clouds, kulikuwa kuna East Africa, DJ Ventures, DJ Steve B, DJ nani, kuna Majizo, wanapiga mangoma yale ma scratch mani, na rekodi zote zile, na rekodi sessions zile za mchana za Bongo Flava ndio ina hit enzi hizo.
Yeah. Wanapiga mangoma sasa. Eh. Yeah.
Sijui nani nani nani, wasanii wana hit, Bongo Flava ina kubwa sana.
Eh.
Kwa sababu napiga napiga na rekodi na rekodi, na kuja kufuta zile sehemu ambazo zinasema zile jingo za zizo redio husika.
Jingles nini. Eh, eh.
Mpaka RFA, ndio maana nakwambia nilikuwa nakusikiza 2005, 2006.
Sawa sawa.
Kuna kipindi kile cha mchana kilikuwa kinaitwaje ulikuwa unafanya?
Kuna Showtime, kuna Extra Showtime, kuna piga mangoma sana.
Kuna Showtime special. Nilikuwa nachukua zile tap na kwenda nafuta zile sehemu ambazo zina jingo.
Yeah. Ehe.
Basi nikirudi kijijini nazipiga zile. Kila mmoja anasema huyu jamaa ana mitambo gani, redio gani?
Ah, redio gani? Bwana anapiga ngoma kali hivi.
Mbona ngoma ni kali mno. Zile zile unazosikia wakija huku mjini wanazosikia hizo hizo kule.
Eh.
Sasa kule iliweza kushine kwa sababu ndio ilikuwa yenyewe. Yani ikawa popular sana.
Ikawa popular kabisa.
Sasa ikaenda ikaenda tukawa tunagawana hivyo, ikaja ikapungua makali.
Mkoa unaongea pia.
Nilikuwa naongea sana. Nilikuwa naongea sana. Mimi ndio nilikuwa nilipata mic, nikafunga mic moja.
Mic ulifunga pale kila kitu. Eh. Eh.
Na nitakushare na hizo picha nitakuonyesha mic moja. Baada ya kupiga mziki miezi kadhaa tukasema lazima tusikike. Tukaweka tafuta mic, tukaweka, maana nilikuja kupata redio ambayo ina line in, unaweza ukaweka mic.
Yeah.
Ndio nikaweka. Kwa tukawa tunazungumza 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 tunafanya mpaka 2008, 2006, 2007 zilipoingia simu mobile hizi.
Eh.
Zikaingia simu mara Motorola nini zile ndefu zile zenye nani. Kwa namna moja ama nyingine nikafanikiwa kupata ile.
Mhm.
Nikatangaza namba, watu wakawa wanapiga simu. Watu walipiga siku nimepokea siku ambayo tulishtuka wote tukabaki mdomo wazi, tumepata simu kama kilomita 30 kutoka pale tulipo.
Habari gani hapo studio hapo? I say.
Kila mmoja tulibaki in shock hivi. Akasema ta ta ta, ni nini hichi? Ni nini hichi? Kwa ule mtaani ilikuwa ni balaa kwa sababu alikuwa anashanijua bana, ni watu walikuwa wanakuja pale nyumbani, yani da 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 da, ilikuwa ni balaa. Yani ni mambo nimepitia story nyingi sana hapo.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni safari nzuri sana.
Yeah.
Na nikiwa kidato cha 6 Majengo Sekondari, mwalimu siku moja akaja darasani akasema, jamani, mwalimu wa fizikia akasema, jamani, kama kuna mtu yeyote ametengeneza kifaa chochote cha electronics aje atuambie amefanya nini, tutamsaidia, tuangalie namna gani tutampa hiyo nani, tutampa boost.
Mm. Mm.
Basi watu wengi, wanafunzi wenzangu walikuwa wanajua huyu bwana ameshafanya hivi, Leonard nenda nenda. Nikamfuata mwalimu nikamwambia nimeshafanya hichi, akasema ah, ni kweli. Akanipa assignment, basi fanya, tengeneza ya shule.
Mm.
Basi katoka likizo moja, nikaenda nyumbani nikatengeneza ya shule ya redio.
Redio manake.
Kwa nikatengeneza box kabisa zuri ya kuweza kukava lile eneo la shule peke yake.
Yeah.
Kwa hiyo nikanunua, tafuta components na nilikuwa nina scrapers mengi kwa sababu ya watu wanaletea hichi, kingine kinabaki hichi, kinakufa hichi. Kwa hiyo ilikuwa kwangu kazi rahisi, tayari nishavijua, na ngoa hichi, napachika hichi, nachomea hichi, na mpaka na test. Kwa hiyo nikarudi shuleni Moshi mjini pale tukatest, nikasema kwa sababu ni mjini isitoke sana nje ya shule, itaanza kuleta shida huko.
Hiyo yako umefunga.
Hiyo kwangu nishaifunga, nishaipakia kwenye maboksi iko.
Okay. Swali la ambalo msikilizaji, mtazamaji angependa kujua, kwa sababu TCRA huwaga inazuia redio bubu kama hizo.
Yes.
Wewe hukuwahi kupata warning?
Hiyo sikuwahi kupata chochote, nadhani kwa sababu ya labda mazingira yaliyokuwepo, ilikuwa.
Okay. Yeah. Kwa hiari yako wewe mwenyewe ukaipumzisha.
Kwa hiyo nikasema niipumzishe sasa.
Yeah.
Nimesha baada sasa nimekuwa nimejua madhara ya kuwa na hizo pirates radio na nini na nini na nini, nikasema Sasa nitahitaji kitu kikubwa zaidi kwa sababu nilikuwa na plan ya kutengeneza kubwa sasa yenyewe transmitter kubwa la kilowatts na nini na nini.
Mm. Yeah.
Nikasema sasa hizi lazima nipate na leseni na nini, kitu ambacho pia naweza nikafanya hata sasa.
Na transmitter ulikuwa unatengeneza mwenyewe?
Ndio hiyo transmitter. Yaani transmitter nitengeneza mwenyewe.
Ah.
Hiyo ni transmitter haswa ya uwezo huo.
Okay. Ah.
Ya uwezo huo, kilomita hizo. Kwa hiyo pata picha, sijanunua kitu chochote kutoka nje. Pata picha, sina internet. Pata picha, sina kompyuta. Nimeanza sina umeme.
I see.
Kwa hiyo sio sasa hivi ni rahisi, unaingia tu kwenye unafanya chochote unachoweza.
Yeah.
Kwa hiyo nimeanza mazingira hayo, sina umeme, sina kompyuta, sina internet. Lakini nikaweza kuelewa. Ilinipa nafasi ya hamna kitu kizuri kama kufanya wewe mwenyewe. Kufanya wewe, wanasema hands on practice inakusaidia sana.
Okay.
Kwa hiyo
Kwa hiyo redio ukaitengeneza, ukaanzisha redio ya shule pale.
nikaanzisha redio iliitwa Majengo FM, iliitwa Majengo FM.
Ikaitwaje? Okay. Ikawa inafanya vipindi gani?
Haikufanya kwa sababu mimi ile nilifanya kama mwaka wangu wa mwisho wa form 6.
Ah, okay.
Kwa hiyo tukafanya majaribio, tukafanya ikatestiwa wanafunzi wote, wengine wakaambiwa njoo na redio, wakaja na redio shuleni. Kwa tukatoka nje. Kwa hiyo testing tulifanya shule ikiwa imefungwa.
Aha.
Kwa mimi na mwalimu wangu tu tunaangalia range inafika wapi, inafika wapi, inafika wapi. Hiyo ikafanikiwa. Baada ya ile kabia namaliza sasa, maana ilikuwa karibia tunamaliza. Kwa hiyo nikakabidhi, ikafanikiwa, wanafunzi wakaja, tukafanya testi, wakaambia wengine waje na redio, waka prove inafanya kazi. Basi siku ya graduation tukatesti pia, tukawasha, mahafali yanaendelea, watu wageni wako ukumbini, yani ikawa ni shangwe sana, wakanipa zawadi zangu, basi nikawaachia. Sijarudi tena kuangalia kwamba nini kinachoendelea, lakini niliwaachia. Hiyo ndio ilikuwa story ya safari ya redio.
Okay. So baada ya form 6 DIT ukamaliza chuo ukafanya fanya kazi Azam, sasa hivi ndio unafanya kazi. Sasa tuanze kwenye wewe kutengeneza satellite. Ilikuwaje? Okay, it's very ambitious by the way.
Ni kweli, ni kweli. Sasa issue ya satellite imetokea mimi kupenda pia mambo ya sayansi. Haikuishia tu kutengeneza redio, kwa sababu hiyo ilikuja kujiuliza swali hivi, inakuwaje hichi kinachosikika huku? Huyu mtu yuko wapi kwenye redio? Ina maana yupo mahali mbali anaongea, mimi namsikia, sio? Mimi na wewe tunamsikia kwenye redio. Mimi na wewe, kwa sababu ilitoka hapo mpaka kwenye TV, kwa sababu kipindi kile tulikuwa kwenye analog. Analog kwa mna, yani mtu mwenye madishi kufanya satellite ilikuwa ni wachache sana. Analog ilikuwa inahusika zaidi mjini. Kule kijijini ulikuwa huwezi kupata channel. Kwa hiyo nilikuwa pia nafunga antena na design zile antena za unasema mifupa ya kuku au kutengeneza zile tube lights, unapata hizi kama unakumbuka vizuri, unapata picha yenye chenga. Kwa hiyo kijijini nilishafika huko pia. Mpaka ile mapinduzi ya kwanza kwenda watu wananunua madishi, nikajifunza mwenyewe kufunga dishi, yale madishi makubwa, acha hivi dishi vya sasa hivi vidogo. Nikafungia watu, kwa hiyo nikaanza tu kuwa maarufu kufungia watu madishi kule kijijini.
Ukawa fundi dishi wewe.
Nikawa fundi dishi tena. Nikajifunza hivyo vyote nikafanya. Kwa hiyo hiyo yote imetokana na kujiuliza hivi kuna nini? Kuna nini huko juu? Nini mwezi nini? Inakuwaje? Nikaanza nasikia sasa stories za NASA, wanapeleka vyombo huko, wanapeleka vyombo huko, kimetuma taarifa hii, kimetuma taarifa hii. Nakumbuka moja ya story ambayo ilinigusa sana ikiwa kidato cha sita, cha tano 2006, pale Majengo. NASA wanatuma chombo kinaitwa New Horizon kinaenda sayari ya Pluto. Kuna wachache ambao tulikuwa tunaongea na bwana, umesikia NASA wametuma chombo kwenda Pluto, kilomita kama bilioni 3, kitafika baada ya miaka 9. 2006 inakuja kufika 2015. Kwa hiyo hiyo ni moja tu wa mfano wa vitu ambavyo vilikuwa vinanivutia. Nikapata kusoma tena, hey, kuna washapeleka mtu mwezini miaka hiyo. Hivyo vitu vikawa vinavutia. Sasa nikaanza kuifuatilia teknolojia ya satellite, teknolojia ya rocket, vipi imetokea na nini, ndio nikaanza kujua sasa historia ya, kama una muda tungeongea historia ya satellite kabla sijaenda kwenye. Kwa hiyo historia ya satellite katika kupita pita ilianzia katika mambo ya vita. Vita kama unakumbuka vizuri, vita kuu ya pili. Wakati huo unajua taifa likishakuwa na, tunasema kwamba binadamu akishajiona kwamba akishajikuta kwamba ana uwezo wa kitu fulani, kuna namna fulani anakuwa na tabia ya kuona kwamba okay, mimi naweza nikafanya chochote. Ndio kilichomkuta Hitler. Miaka hiyo 1940 na jeshi la Ujerumani lilikuwa na nguvu sana. Katika huko sasa Hitler akaamua, akaona kwamba yeye anaweza akachukua tu ulimwengu. Yana sayansi iliyo juu na nini.
Akaanza kuzipiga piga hizi nchi za Ulaya, akisambaa sambaa mpaka Urusi.
Mm.
Sasa moja ya teknolojia ambayo Hitler alikuwa anaipambana kuipata ilikuwa ni teknolojia ya rocket. Miaka 1940 wakati vita inaendelea, jeshi la Ujerumani lilikuwa linapata wakati mgumu sana kudevelop rocket ambayo wakiamini kwamba hamna haja ya kupeleka ndege na kudondosha mabomu katika hizi nchi, tunataka tutume kitu, tutume rocket ibebe bomu iende kalipue nchi.
Mm.
Ni ilikuwa vision yake, ilikuwa vision yao ya Wajerumani.
Mm.
Wajerumani walikuwa mbele sana kwa sayansi. Sasa baada ya hapo walikuwa na struggle sana. Kulikuwa na kijana mmoja alikuwa anaitwa Wernher von Braun. Alikuwa penda sana mambo ya rocket. Yeye mwenyewe akajifunza na nini na nini. Sasa wakati jeshi la Ujerumani lina struggle kutengeneza rocket ambayo itaweza ikafikia vision ya bwana Hitler, ndo wakagundua kwamba kuna kijana anaitwa Wernher von Braun. Ameshatengeneza, ameshatest rocket zake, wakamuinclude sio kama mwanajeshi, wakamuita katika jeshi la Ujerumani.
Mm.
Wakaanza kudevelop ama kutengeneza rocket. Katika kutengeneza rocket wakafanikiwa. Rocket ambayo ilikuwa na mafanikio ilikuwa inaitwa V2 rocket mwaka 1944.
Mm.
Ndio ikawa rocket ya kwanza kufanikiwa ama kombora la kwanza ambalo liko katika mfumo wa rocket. Wakaanza kuzipiga piga hizi nchi, nani, Uingereza, Ufaransa. Lakini wakati vita karibia mwishoni kuisha, 44 sasa kuelekea 45, akazidiwa Hitler na Urusi.
Mm.
Urusi akaingia Berlin, akaipiga piga Berlin, wakati huo Marekani naye anaipiga Japani huku, maana Japani naye alikuwa mshirika Ujerumani. Wakaipiga piga, wakashinda ile vita. Hitler akapotelea huko alikopotelea.
Mm.
Sasa Urusi na Marekani walikuwa wanajua Hitler ana silaha za kisasa zaidi kwa kipindi hicho. Ni nani hawa wanaotengeneza? Wanasayansi gani? Cha kwanza walichokifanya walipoingia tu Berlin, kuteka mateka wanasayansi.
Ah.
Kwa hiyo walichokifanya, Marekani aliondoka kama na wanasayansi kama 100 hivi wa Nazi. Urusi vile vile, kila mmoja akaondoka na wakwake.
Na wa kwake.
Wakabeba na zile rockets ambazo tayari zilikuwa zimesha developiwa, zimeshatengenezwa, ziko kwenye stock. V2 rockets kama 100 na hivi wakaziship Marekani, wapi, kila mmoja anachukulia. Unajua nchi imeshaanguka.
Mm.
Uingereza anaingia nini nini. Sasa kijana huyo Wernher von Braun hakutaka kwenda Urusi kutokana na ama USSR kwa kipindi hicho, kutokana na hali ya Urusi ilivyokuwa na sera zao za ki-communist.
Yeah.
Yeye akachagua kwenda Marekani. Alikuwa ni mtaalamu sana wa rocket. Huku Urusi wakapata watu wao pia. Sasa tunasema kwamba dunia ni zizi moja, na kwenye zizi hawakai mafahari wawili.
Mm.
Vita imeisha, fahari alikuwa ni Hitler. Sasa Urusi anasema yeye amemaliza vita, yeye ndo mbabe.
Mm.
Marekani yeye anasema amemaliza vita kwa sababu amepiga bomu Hiroshima la nyuklia na Nagasaki. Kwa ukawa na wababe wawili ama mafahari wawili. Vita nyingine ikaanza, Cold War. Sasa natoa hii ili tuone satellite zimeanzia wapi.
Yeah.
Sasa basi kupitia pale kila mmoja anawaza huyu ana silaha gani. Wakawa wanaanza vita baridi, hawapigani direct. Huyu ana nini, huyu ana nini. Ndo vita nani, ndo teknolojia ya space science ikaanzia pale kutake effect, yani kuwa sasa maarufu.
Mm.
Hitler nani, Urusi ama USSR ikajaribu satellite ya kwanza kabisa mwaka 1957, wakiamini kwamba kuweza kupeleka satellite ina maana una uwezo wa kuona nchi nyingi chini na kuweza kuangalia maadui zako wanafanya nini.
Mm.
Kwa hiyo tayari ilikuwa ni vision hiyo kwamba okay, tunapeleka kitu juu tuweze kuangalia chini. Kwa satellite ya kwanza ikaenda 1957. Hivyo ni vitu ambavyo nafuatilia vinanivutia.
Yeah.
Marekani akashtuka akasema, ha, tumeachwa. Hawa jamaa kama wanaweza kupeleka satellite juu kilomita mpaka 300, ina maana wanaweza wakatuma bomu kutoka Urusi kuja Marekani. Kwa hiyo ikawa ni mshindani huo. Hajakaa vizuri Marekani, nakupa Marekani amekimbizwa kwenye upande wa satellite kwa miaka karibia 20, karibia 20 hajaona alichokifanya Urusi.
Miaka mingi. Ah.
Kakimbizwa vibaya mno. Kwa hiyo story kama hizo zinani inspire mimi kwamba okay, kama wao walifanya miaka hiyo, sisi tulikuwa wapi?
Eh.
Yaani swali linalokuja kwangu, wakati huo wao wanafanya hivyo, sisi tuko wapi?
Eh. Yes.
Kwa hiyo 57 kapeleka satellite ya kwanza. Ilikuwa inachofanya ile satellite ni kutoa tu beep sound. Tunasema tip tip. Kwa huku chini ardhini unatengeneza receivers ama yoyote duniani mwenye hiyo receiver, radio receiver ya kawaida kabisa ya FM, lakini katika Katika frequency tunasema za amateur band.
Mm.
Kuna military radio zina hizo frequency. Kwa hiyo military kambi yoyote inapata hiyo signal. Pip pip, ilikuwa inaitwa Sputnik 57 inazunguka dunia. Inazunguka dunia hivi. Kwa hiyo ilikuwa inazunguka
Sputnik. Kumbe ndio maana kuna media moja ya serikali inaitwa Sputnik.
inaitwa Sputnik.
Kumbe ilianzia kwa hilo jina. Okay.
Waasisi wake ni satellite ya Sputnik.
Okay.
Kwa hiyo ikaenda ikafanya hiyo kazi kwa wiki 3. Kwa wiki 3 betri zikaisha. Ilikuwa satellite ya kwanza imebaki kwenye historia kwamba USSR ama muungano wa Kisovieti umerusha satellite. Marekani hajaweza kufanya hivyo. Hajakaa vizuri, mwezi baada Urusi ikapeleka kiumbe hai wa kwanza, kampakia mbwa juu ya rocket pale, anaitwa Laika. Wamemkuta mbwa kwenye street za Moscow, wamemchukua, wamempakia, wamepeleka. Kwa hiyo kuna story nyingi hapo.
Marekani bado.
Marekani bado kila kijaribu rocket yake inalipuka, kila kijaribu inalipuka. Sasa hiyo ilileta mapinduzi makubwa sana, kuona kwamba anaachwa nyuma. Takriban karibia miaka 20 Marekani haoni kinachoendelea.
Yeah.
Wernher von Braun yuko Marekani, huku Urusi kuna mtu anaitwa Sergei Korolev. Huyo ndo rocket scientist kwa upande wa Urusi. Kafanikiwa. Kwa hiyo imeenda hivyo, mwanamke wa kwanza huyo ni Mrusi, lakini shida ya communism hawakutaka kumweka wazi yule.
Na huyo huyo wamemtoa Ujerumani pia. Ah, okay.
Tatizo la Marekani, ukifanya kitu unaonekana, unakuwa published, yani upo.
Yeah.
Lakini yule Sergei Korolev ni asili yake ni Urusi.
Okay.
Lakini pia kulikuwa kuna wanasayansi wa Ujerumani wengi walioenda. Kwa hiyo hatuna taarifa rasmi kwamba wao walicontribute vipi ama walishiriki vipi, kwa sababu taarifa za Urusi zilikuwa zinafichwa sana.
Yeah.
Marekani ndio ilikuwa inaachia taarifa zake nyingi. Kwa hiyo huku kuna Urusi, huku kuna Sergei Korolev, huku kuna Wernher von Braun. Ikaenda ikaenda ikaenda. Sasa kuna kipindi hiyo vita ya ubabe wa nani ni mbabe wa mambo ya space ikaishia mwaka 1969. Kumbuka hapo Urusi ameshapeleka hiyo satellite, kashapeleka kiumbe wa kwanza, kashapeleka binadamu wa kwanza Yuri Gagarin, kashapeleka mwanamke wa kwanza Victoria, kashapeleka nyani, kashapeleka satellite nyingine. Marekani bado haoni ndani. Hicho ni kipindi cha mwaka 1957 kwanza 57 mpaka 69. 69, kabla ya kufika 69, 61 rais wa Marekani Kennedy ambaye aliuawa 63 alisema, "We choose to go to the moon not because it's easy but because it's hard," akimaanisha kwamba tunajaribu tunapeleka binadamu wa kwanza mwezini ndani ya hii miaka 10, akiamini kumpeleka binadamu mwezini ni sayansi ya mbali sana na tutaweza kujipambanua kwamba tumefika kiwango ambacho hakuna nchi nyingine imefika.
Jeff Kennedy.
61 amesema hivyo. Kwa bahati mbaya hakuweza kuiona ile ndoto ambayo imetokea 69, yeye akauawa 63. 69 katika mission, kumbuka hiyo mission ya kutoa wanasayansi kutoka Ujerumani kwenda Marekani, Marekani waliita Operation Paperclip. Ukiingia ukigoogle tu what is Operation Paperclip utaiona, na watu wote mpaka majina ya watu wote walio wanasayansi wote walio move kutoka Ujerumani kwenda Marekani. Kwa hiyo ilichotokea sasa baada ya hiyo vision ya Kennedy kwamba lazima tuende kwenye mwezi, kabla hii decade, kabla hii miaka 10 haijaisha, ndo akaanza kufanyiwa kazi. Pamoja Kennedy aliuawa 63, ile ndoto haikufa. Wamarekani wakaenda kufanya kazi, wakaenda kufanya kazi, wakatengeneza rocket kubwa zaidi duniani kwa kipindi hicho, inaitwa Saturn V rocket. Ilikuwa mpaka leo ndo rocket kubwa kwa kutengenezwa, na mpaka hii ya Elon Musk ambayo anaifanyia majaribio inaitwa Starship, hiyo bado haijaruka, lakini record ni kwamba Saturn V ndio rocket kubwa zaidi. Nimefika pale Florida, hiyo ni story nyingine, nimeiona ile rocket ambayo imebaki kwenye makumbusho Kennedy Space Center.
Yeah. Ah, ulienda pale kabisa.
Nishafika.
Okay.
Takuja kuelezea mpaka nimefikaje NASA.
Yeah.
Kwa hiyo ikaenda 69 binadamu wa kwanza akatua mwezini. Hiyo mission ilikuwa inaitwa Apollo Program. Apollo 11 ndio kawa rocket. Kwa hiyo hizi story ndo zinamotivate kwamba kama binadamu wale wanafikiria hivyo, mimi niko wapi? Na kisa hata cha mimi kutaka kutafuta scholarship kwa nguvu baada ya degree yangu ya kwanza, nikasema lazima niende huko. Marafiki zangu wa karibu wanajua. Lazima niende huko nikawaangalie hawa, kwa nini hawa wanasema wana akili kuliko sisi au wanafanya vitu vikubwa kuliko sisi, kwa nini?
Yeah.
Hiyo ilikuwa ni motivation pia mimi kwenda nje. Kwa hiyo 69 ile Marekani wakafanikiwa, binadamu wa kwanza akawa akakanyaga ardhi ya mwezi.
Kutoka hapa hadi kwenye mwezi ni kilomita 384,000, kilomita 384,000. Kwa hiyo vitu kama hivyo nikivifikiria, nasema kwa nini sio sisi? Sisi tupo wapi katika kucontribute ama kushiriki katika mapinduzi haya ya kisayansi? Sisi tupo wapi? Kila siku la swali, mpaka nikilala, nikiamka, mpaka leo mimi ninafanya nini? Kwa hiyo hiyo inakuwa ndio driving force yangu, ndio msukumo wangu wa mimi kufanya. Kwa hiyo hizi story kama hizi ni story ndefu. Neil Armstrong, Buzz Aldrin. Hivi unajua kwamba kwa mwaka huo kuna kipindi kulikuwa kuna binadamu mmoja yuko hai, hayupo duniani wala hayupo mwezini. Ushawahi kupata hicho picha? Yuko wapi? Yupo hai, hayupo duniani, hayupo mwezini.
Ila Yuko wapi?
Ukituma chombo kama hivyo kwenda kwenye hizo celestial body kama mwezi, ile program walikuwa wanapeleka watu watatu, wanakaa kwenye ile nose cone tunasema ya rocket pale juu. Rocket ina stage kama tatu ile. Ikipeleka kilomita mpaka 100 inajivunja, ile stage ya kwanza haina kazi tena, inaanguka. Stage ya pili inafikisha sehemu fulani, haina kazi, inabakia stage ya tatu, hiyo ndio inapeleka mpaka karibia na mwezi. Kwa kwenye ile stage ya tatu kuna kitu kinaitwa lunar module, kuna command module, kuna service module. Tusiende ndani sana, lakini nitakupa tu hiyo brief. Kwa hiyo ukifikia tufe lolote karibu, tunasema kuna orbit, tutaanza kuizunguka ile tufe kabla hujaanguka. Hauendi tu ukaangukia au ukatua moja kwa moja, unazunguka hivi. Unazunguka kwa sababu dunia nayo inazungusha, kila tufe juu linazunguka, kila tufe, kila sayari. Kwa hiyo wanaenda watu watatu, wawili wanatua. Kwa hiyo mission ya kwanza kabisa alikuwa ni Neil Armstrong na Buzz Aldrin. Ndio wakatua, wakaenda. Chombo kilichobaki ni command module, kikabaki kwenye orbit ya mwezi. Waliotua wale wawili wakatua kwenye uso wa mwezi, Neil Armstrong na huyo Buzz Aldrin. Kwa mara ya kwanza hao watu wawili walikuwa kwenye uso wa mwezi, binadamu wako kwenye uso wa dunia. Akabaki mtu mmoja anaitwa Michael Collins, hayupo mwezini, hayupo, anazunguka tu mwezi, anawasubiri wenzake. Waliokuwa wanaenda chini wanaenda wawili, wanawasubiri wenzake. Wakishamaliza yale masaa waliopangiwa kwenda kutokana na hiyo mission, wanarudi wanaungana naye, kwa sababu ile ndo ana control ile tunaita command module, inazunguka ili isishtue wala isiondoke, inawasubiri. Kwa ndo akawa hiyo. Nimekupa tu mfano kwamba hizo story kwamba hivi kuna mtu kumbe hakuwahi kuwepo duniani wala hakuwahi kuwepo mwezini.
Kuna ile waliungua watatu wale, ilikuwa ni ipi?
Ile ilikuwa ni Apollo 1.
Okay.
Sasa ndo majaribio ya kwanza. Walifanya, si hatuwezi kusema kwamba ni intention ama yani makusudi ama nini, lakini ilikuwa ni Apollo 1, ni rocket hiyo hiyo ile space module wanaijaribu ikiwa bado ardhini. Sasa katika unaipressurize, kuna gesi fulani unazipressurize kwa ndani, sasa kwa kuna leakage. Ile gesi either kama ni hydrogen, ni gesi ambayo inapata moto. Ina maana kama kuna cheche mahali inalipuka, kama gesi ya nyumbani tuseme. Kama umeifungia ndani afu kuna leakage, umekuja kwa bahati mbaya, either una sigara ama unawasha nini, inalipuka nyumba nzima. Kilichotokea wale watu wakaungulia, wale astronaut watatu wakaungulia pale pale chini. Ilikuwa ni tukio moja la ajabu sana kuwahi kutokea, kwamba wamepata hiyo ajali sio wakiwa hewani, wamepata ajali wakiwa ardhini. Na tokea hapo ile mission haikuwahi kufeli. Apollo program ama Saturn V rocket haikuwahi kufeli. Kwa hiyo nimekupitisha hizi, nikupe hizi story. Ni nyingi sana ninazo, ni nyingi sana, tutaweza kumaliza.
Yani wewe, kuna siku nitakuita tutuongee hivyo ili kwa sababu najua kuna vingi sana watu watapenda kuzisikia pia.
Sana, sana.
Let's keep it to kwa siku nyingine kabisa.
Hii ni segment ambayo ni ndefu sana.
Na ndefu na nitapenda inabidi turudi nyuma kabisa hata kwenye vita vile. Najua umeenda haraka haraka. Sawa, so hizo story ndo zikakuinspire wewe kusanya muda mrefu.
Nimeenda haraka. Sana, sana.
Ukaanzaje sasa safari ya kuanza kujenga ya kwako?
Sasa kwa vile nimeshagundua kwamba ninahitaji nifanye kitu na napenda hivi, ngoja nifanye hichi kitu kwa sababu niko sehemu hiyo. Nina tayari nina knowledge ama nina ujuzi wa mambo ya engineering, nina ujuzi wa historia ya mambo ya satellite na space kwa ujumla. Ningependa kuona kwa nini na niko kwenye satellite industry, kwa sababu ninafanya broadcasting. Kwa hiyo pale tunafanya transmission kupitia satellite. Zinakaaje huko juu? Zinafanyaje? Zinafanya kazi gani? Tunazitumia kila siku katika maisha yetu. Kwa hiyo lazima nifanye kitu. Kwa hiyo nikaanza mapinduzi ya satellite ndogo. Satellite kwa miaka mingi zimekuwa ni madude fulani ni makubwa, makilo 1000, kilo 2000, tani ngapi. Kwa hiyo mapinduzi haya yalifanyika mwaka 1998. Profesa mmoja anaitwa Bob Twigg wa Stanford na mwingine anaitwa Jody wa tunasema Cal Poly University, California Polytechnic University ya Marekani hizo. Walikaa kwa pamoja wakasema hamna haja sasa hivi katika mapinduzi ya teknolojia satellite ziwe kubwa hivyo, afu ziwe gharama hivyo. Hawa wanafunzi wetu watajifunza lini kutengeneza satellite? Mpaka waende viwandani, kwenye maviwanda makubwa, viwanda vyenyewe viko vichache. Hem, tuangalie namna gani ya kutengeneza hii kitu tunasema mapinduzi haya ya miniaturization, yani vitu vidogo tuvitumie kwa ajili ya wanafunzi wetu na kutengeneza satellite inaweza kufanania ama kufanya, inaweza isifanye kazi kama ile kubwa, lakini ikatoa mantiki ama maana ya satellite na wanafunzi wanaweza kufanya hizi practical ama majaribio hapa ardhini. Basi ndio wakatengeneza hiyo form, hiyo standard ya kitu inaitwa CubeSat. CubeSat ama small sat ni satellite ndogo, wakaziname katika, wakazipackage katika uzito kilo 1, kilo 2, kilo 3, kilo 10, kilo 20 hivyo katika grupu la small satellite ndogo ama CubeSat. Kwa hiyo nikasoma hiyo, nikaona vyuo wameanzia vyuoni. Kwa hiyo wanafunzi wameanza, zinaundwa team za magroup. Jamani, tengenezeni satellite inayofanya kitu fulani. Kwa sisi tunajua satellite kwenye masuala ya mawasiliano inatusaidia kwa sababu kwenye TV zetu ili picha itoke uwanja wa Mkapa ikufikie wewe nyumbani ulioko Mwanza ama Kilimanjaro, itapitia kwenye satellite, alafu satellite itaituma chini, kwa sababu kule ukiwa Arusha, ukiwa Singida hauioni studio ya Dar es Salaam moja kwa moja, kwa lazima ipitie, na huwezi kupitisha waya kutoka kwenye TV yako mpaka Dar es Salaam. Hiyo teknolojia ni ya zamani. Kwa hiyo teknolojia ya satellite ilivyogunduliwa ikasaidia hiyo. Tunatumia simu zetu. Simu zetu kuna sehemu ya GPS, tunataka kujua location iko wapi. Hizo zote ni matumizi ya satellite. Na vile vile kama nilivyosema, satellite imeanzia jeshini, mambo ya vita, kujua kwamba huyu anataka nini. Majeshi yanatakiwa na satellite. Kwa hiyo ukiwa na satellite, ukisikia nchi imerusha satellite, wewe kama hauna hiyo teknolojia hujui yeye anarusha kwa ajili gani. Anaweza akarusha, kuna satellite missions za siri. Ameweka kamera, inaenda inakaa juu, inapiga nchi yako, inakagua nchi yako, inajua umeweka wapi bases za vita, umeweka wapi silaha zako. Kwa hiyo haya yote ni maswali ya kujiuliza. Kwa hiyo ikaja hiyo sasa, okay, hebu nifanye, nijaribu nione namna gani mimi naweza nikatengeneza kwa upande wangu. Ni nini ninacho uwezo nacho kwa gharama pamoja na skill set na uwezo na uwezo wa kutengeneza. Basi katika kufanya hayo, kujisomea mwenyewe na kuangalia kozi kozi online, nilichukua kozi kozi moja ya mambo ya space exploration na rocket science. Nikafanya vile vile wakati nafanya degree yangu ya pili masters kule Finland, chuo chetu kina mashirikiano na NASA. Ndio hapo inakuja story mimi nilifikaje NASA. Ina mashirikiano na chuo chetu kwa sababu NASA inatoa pia baadhi ya tuseme research baadhi ya nchi fulani fulani za Ulaya pamoja university za nchi fulani fulani za Ulaya pamoja na Marekani kwenyewe. Kwa chuo chetu kilikuwa katika mpango wa NASA kwamba jamani, kuna hii title aliita Epic Challenge, namna gani ya kumfanya binadamu aweze kuishi kwenye sayari ya Mars. Sayari ya Mars inafanana sana na dunia, sema inakosa vitu fulani ambavyo vinaweza vikamfanya binadamu akaishi pale. Hebu angalieni kama huyu tukimpeleka binadamu leo atawezaje kuishi? Kwa hiyo ilikuwa ni research based project. Baada ya ile project ilikuwa inaendeshwa miezi 9, mnasoma alafu mna propose idea, mnatengeneza write ups, mna design hizo, mna propose hizo jinsi gani binadamu anaweza akaishi kule na akaweza akaanza uzao kule. Basi ile program ilivyoisha miezi 9 ndio akatuofa bana, nyie mliofanya, sio wanafunzi wote, kikundi ulikuwa una apply, unaangalia motivation yako, wewe ni nani, unaangalia CV yako, unasoma nini, unafaa. Unafanyiwa interview, ukipita ndio unajumuishwa kwenye ile kikundi. Kwa hiyo ilikuwa ni kozi kama kozi na training, na pia unaandika proposals research. Basi baada ya ile segment, ile program, unapewa offer ya kwenda Marekani kutembelea NASA, kukutana na astronaut wa pale na kuangalia jinsi gani wanafanya zile kazi. Basi na mimi nikawa mmoja wapo wa kupata hiyo nafasi.
Ukatua NASA pale.
Nikatua NASA Kennedy Space Center 2017. Acha acha acha. Wewe pata picha sehemu ambayo unaifikiria muda mrefu. Kwa stori zote zilizokupa toka niko sekondari. Alafu wewe unajikuta huko pale. Nadhani unaweza ukaona hiyo jinsi gani ninavyojifeel.
I say.
Kwa hiyo hicho ndio kilichotokea 2017, tukaenda na wenzangu. Nikapita Kennedy Space Center pale, kukawa na tukakabidhiwa kwa astronaut mmoja anaitwa Astronaut Pontes. Huyu ni Mbrazili wa kwanza kwenda Space. Sasa kuna kitengo hapo, kuna kwenda space kwenye kituo kinachoitwa cha international, kituo cha kimataifa, International Space Station, ISS. Yeye ndo Brazil wa kwanza. Hiyo pia kuna story yake ndefu hapo. Jinsi gani imekuwa, jinsi gani imefika pale, labda hiyo kama tutaiongelea
Kuna wale wa Marekani mpaka leo wameshindwa kurudi.
Wameshindwa kurudi kule. Tutaongea mambo ya Starliners.
Tutapenda kusikia hiyo ya siku moja.
Kwa hiyo hiyo ndio story. Kwa hiyo kwa ufupi tu au kwa ujumla wake, matamanio ya mimi kufanya mambo ya satellite na sio satellite, satellite na rocket. Baada ya satellite, Mungu akijalia mambo yakienda vizuri, rocket pia ni mpango mwingine unaokuja, lakini hii nitaiongelea baadaye kidogo.
Aha, okay.
Lakini kwa sasa hivi nataka niipush hii mpaka itoke, yani ifike mahali, ifike mahali, kwa sababu ni sio tu kwa ajili ya kwangu binafsi ama nani, ni kwa ajili pia ya nchi.
Uko kwenye satellite kwanza.
Kwa hiyo hicho ndo ambacho ninakifanya kwa sasa hivi. Kwa hiyo hiyo ndio motivation behind kwamba ilikuwaje na mpaka sasa hivi nilivyofikia ndio hivyo. Kwa hiyo nikaanza fanya hiyo research, inafanyikaje, nunua part moja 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 moja, component moja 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 kwa miaka. Sababu nakumbuka na kuanza kununua vifaa vya kutengeneza ilikuwa 2010 na wazo 2015 nianze. Nikaanza kidogo kidogo 2017 nunua hichi, napumzika, unakaa labda 2016 nani 18 hujafanya kitu, 19 unarudi tena, unahangaika na kazi huku. Kumbuka mimi ni mwajiriwa full time. Na nimetoka huku, nimekimbia huku, nimehama mji huu, nimehamia mji huu. Hivyo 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 mpaka 2023 nikasema Januari, hebu nikamilishe hii kwanza. Kwa hiyo nikaweka kila kitu pamoja, nikahakikisha kwamba nimeshapata components za kuanzia na standard ambayo nimeanza nayo ni ama standard nilianza nayo ni ya kilo 1, tunaita 1U CubeSat. Ni standard ya kimataifa kabisa, lakini bado haijafika kiwango kwa sababu ni gharama. Hivi vitu ni gharama. Kufanya hivi vitu ni gharama, na natoa hela yangu ya mfukoni, najinyima hichi, najinyima hichi mpaka kufikia hapo. Kiukweli kwa asilimia hizo nilizokamilisha ni vizuri, lakini bado nahitaji support ama msukumo wa kumalizia kitu ambacho kinafaa kupeleka hewani. Kwa sasa hivi testing zinafanyika vizuri kabisa na unaona matokeo, lakini bado hakina ruhusa ya kwenda hewani ama kwenye space kwa sababu kuna vitu vingine vinahitajika ili kuweza kuilinda. Kwa sababu ukishatoka kwenye, tunasema ukishatoka kwenye atmosphere ama atmosphere ya dunia kule juu kilomita kama 300 kuna hali fulani ambayo sio nzuri sana kwa vyombo. Kuna mionzi kutoka kwenye jua ambayo inaigonga moja kwa moja. Kumbuka mionzi inatoka kwenye jua kufikia hapa chini sio yote, ni asilimia chache sana. Mingi inazuiwa na ile tunaita ozone layer. Na kitu kingine tunaita magnetosphere, nguvu za sumaku zinazotoka katikati mwa dunia. Kwa hiyo sasa kinapotoka nje ina maana lazima ulinde electronics ili kiweze kufanya kazi, la sivyo kitapigwa ile mionzi na kitafanya kazi. Ndivyo satellite zinavyotengenezwa. Kwa hiyo sasa hizi uwezo kuweka hayo material ni gharama, gharama kubwa sana. Zile solar panel nilizoziweka ni za kutumika hapa, sio za kutumika kule. Kule kuna aina tunaita space grade solar panels, nazo ni gharama. Kwa hiyo nimefanya kitu kulingana na mazingira yangu na kuonyesha kwamba kimefanikiwa kwa namna moja ama nyingine. Baada ya kukifanya nikaomba pia ufadhili sehemu mbalimbali ndani na nje, kwamba jamani, nimefanya hichi, naombeni nifanye nipate nguvu hii ili niweze kukamilisha. Bado sijafanikiwa kupata moja kwa moja, lakini shirika moja la Ujerumani likaona, lilitoa nafasi kwamba kuna yani Afrika inachukua vijana kutoka Afrika na Asia, kwamba kama kuna mbunifu yoyote amefanya chochote aandike project proposal yake, yeye amefanya nini, tutapitia maombi yake, alafu tutaangalia, tutaoanisha na wengine wote walio apply. Kwa wale apply watu wengi kama 100 na nikajikuta kwa Afrika tukachukuliwa wanne. Tanzania, Rwanda, Misri, Cameroon. Tukaenda, kila mmoja alikuwa na project yake. Basi tukapewa ofa ya mwezi mmoja, njooni Ujerumani tuwakutanishe na wataalamu wa huku, kila mmoja kulingana na project yake. Sasa mimi Ujerumani ni shirika lilipo, lakini linawasambaza nchi kadhaa za Ulaya kulingana na project yako, maabara ambazo husika. Sasa mimi nikapangiwa kwenda Spain. Spain ndio kuna maabara moja inaitwa ama ya kituo kimoja kinaitwa Fab Lab. Fabrication Laboratory ya Barcelona. Nenda kule kutana na wataalamu ambao nao wanafanya vitu kama hivi, kwa sababu wenzetu wanafanya hivi vitu. Sisi ndo hatufanyi bado.
Watakusikiliza, watakuangalia, utakuwa exposed pia kwenye mashine za kisasa zaidi. Hilo ndio lilikuwa lengo la hiyo trip. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni faida kwa sababu nimepata kwa project hii nimepata nafasi ya kwenda kukutana na watu wengine. Kwa hiyo nimetengeneza mahusiano tayari, nina ndani ya huo mwezi mmoja nimetengeneza hiyo network na hao watu wa Ujerumani na Barcelona, Spain. Nipo nao kwenye mazungumzo toka siku ya kwanza. Walifurahia sana project yangu na walikuwa inspire sana. Kikubwa nashangaa walichokuwa nashangaa wao wanafanya, lakini walichokuwa wananiuliza kila saa, hivi umejifunza wapi kufanya programming? Kwa sababu nilikuwa nafanya vitu wanaona kabisa pale nafanya programming, nafanya, yani sikuwategemea kiasi, walikuwa wanaangalia jinsi gani huyu kweli ndo mwenyewe alichokifanya hicho ama ni mtu mwingine. Na kwa walikuwa wanauliza, mtu anakuuliza swali kabisa unagundua huyu ana hivi ulijifunza wapi kufanya programming? Ulijifunza wapi? Mna mashine hii? Kuna mashine fulani walikuwa wananionyesha. Nyingine of course ni ndogo tunazo Tanzania, nyingine hatuna. Ma 3D printer, ma CNC machines, ma laser cutter, ma laser welding. Wamenipitisha vyote hivyo, wakanionyesha jinsi gani wanavyovitumia. Mtu anakuuliza tu, mna hizi mashine kweli? Nyewe mna hizi mashine, mna hizi mashine, mna mashine gani? Kwa hiyo mtu yuko excited kujua kwamba, kwa hiyo wengi wao wana hiyo picha kwamba huku tuko gizani mazima.
Kama vile tunaishi kwenye zizi. Okay.
Kwa hiyo hivi unajua, kwa hiyo walikuwa wanashangaa sana.
Unajua kweli. Kwa hiyo walikuwa wanashangaa Afrika.
Walikuwa wanashangaa, vipi umejua hiyo?
Tanzania.
Unajua Tanzania, Afrika. Okay, sawa sawa. Walikuwa very impressed, very impressed. Walifurahi mno kwa sababu walijikuta kwamba waligundua kwamba okay, huyu mtu ndiye na kweli hicho anachokifanya, alichokielezea kukifanya anakijua.
Anakijua.
Kwa hiyo ndio hivyo, programu ile ikaisha ndani ya mwezi mmoja, nikaandika ripoti zinazotakiwa na bado tuko kwenye mawasiliano mazuri, nimeunganishwa kwenye hiyo network ya hawa wataalamu wengine, na kadri siku zinavyozidi kwenda, nadhani ndani ya mwezi, miezi miwili, tunaendelea kuangalia namna gani wanaweza wakanisaidia, na pia kama kuna chochote cha kuboresha kiboreshwe, lakini wao hawawezi kunipa hela mimi nitengeneze satellite yangu mimi ama ya kwetu. Wao pia wana project kama hizo kwa ajili ya nchi zao. Sana sana wanachonisaidia kwa sasa hivi ni nasema kuni expose. Wao wana mashirika mengi duniani. Kwa hiyo sasa hivi kinachoandaliwa ni documentary, nadhani itatoka mwisho wa mwezi wa 8. Watani publish kwenye magazine za Europe. Bana, kuna kijana huyu, wana namna yao ya ku raise hizo fund na kuni expose huko duniani, kuangalia jinsi gani watanisaidia, kwa sababu ile ni NGO. NGO inatafuta namna gani ya to link bunifu wa nchi za third world, tunasema developing countries, na nchi zilizoendelea. Kwa hicho ndio kinachoendelea. Phase ya kwanza ilikuwa ni hiyo. Phase ya pili sasa ni kutengeneza namna gani ya kukutanishwa na sponsor, potential sponsors. Watu watakaoweza kufadhili interest na kutengeneza interest na kuweza kunipush direction hiyo.
Kuinvest sasa.
Hapo ndo nilipofika.
Sawa. Sasa ya satellite yako inaitwa actually Mapinduzi 1, manake Sat 1.
Mapinduzi Sat 1.
Imefanyaje so far? Kwenye ile documentary ulionyesha ulienda Morogoro kuitest, ulipanda, inafanyaje? Inachukua nini? Ina operate vipi sasa hivi?
Sawa. Kwa hiyo lengo la ile project kwanza imejikita zaidi kwenye mambo ya climate change na vitu ambavyo nimeviweka kule vinahusiana hasa na mazingira. Kwa pale ilipo, baada ya kufunga kila kitu na kufanya programming na kutest, nilikuwa nataka test ya kwanza ilikuwa kuangalia, je, vilivyopo ndani nilivyovifunga vinatoa majibu kulingana na ile theory ya kawaida tu, maelezo ya kawaida ya jiografia ya dunia ilivyo, kwamba unapokwenda mbali kabisa na usawa wa bahari pressure inapungua, kwa maana kadri unavyozidi kwenda juu pressure zinapungua. Hiyo ni sayansi ya kawaida kabisa ya sekondari, kwamba kwa sababu ile mgandamizo wa hewa unapungua, gravitation ya kukandamiza hizo air molecule inapungua, hivyo tunatarajia kadri unavyozidi kwenda juu unazidi kupungua pressure, na ndio maana hata ukienda space lazima uvae zile tunasema space suits kwa ajili ya zinakuwa pressurized. Ukienda hivi naked, ina maana mishipa ya damu itapasuka, moyo utapasuka, kwa sababu pressure ya ndani ni kubwa kuliko ya nje. Kwa hiyo kama pipe yako ukijaza, kama baluni ukijaza sana hewa, pressure ya ndani inakuwa kali, mwisho wa siku inapasuka. Kwa sababu pressure ya nje tayari ni ndogo, ule mkandamizo. Kwa hiyo ndio sekta. Kwa hiyo testing ilikuwa inafanyika kwa ajili ya kuangalia mazingira ya Dar es Salaam ikoje, mazingira ya Morogoro yakoje, mazingira ya hizo kusanya data. Kusanya data kwa sababu satellite application yake pia ni kwamba inaweza ikakusanya data katika eneo lililopo ama kukusanya data eneo fulani Kutokea eneo fulani, tunaita remote sensing hizo. Kwa hiyo kama ukiweka kwenye orbit huko juu, inaweza ikakupa taarifa za duniani ikiwa juu. Lakini hizo ni remote sensing, sio hii. Hizo ni satellite nyingine kubwa sana ambazo zinatumika na mamlaka ya hali ya hewa kupitia shirika moja la kimataifa linaloitwa NOAA, ambazo hizo ndo taarifa za hali ya hewa tunazozipata kwenye TV zetu wapi. Hizo ni satellites za gharama kidogo. Satellite moja unakuta labda dola milioni 300. Hizo ziko ni mbali sana. Satellite ya kilo 2000, kilo 1000, na sio moja, unakuta ni mkusanyiko wa data nyingi. Kwa hiyo hii nili specify kabisa kwamba kusanya data katika lile eneo ulilopo. Kwa hiyo kikiwa hapa ardhini kitakusanya taarifa za hapa ardhini, kuverify hizo data. Kwa hiyo kwa mfano nikipeleka kwenye space sasa, tumeambiwa kwamba kadri unavyozidi kwenda juu, si pressure inapungua, temperature inapungua, kuna sehemu inaongezeka. Vile vile kikubwa mionzi ya kutoka kwenye jua, kuna radiation sensor mle ndani. Mionzi unayoipata kutoka hapa chini tayari imeshakingwa sana na ozone layer tunasema, na zile magnetosphere, nguvu za usumaku. Je, nikiweka kwenye kilomita 300 juu, ile mionzi ya kutoka kwenye jua itakuwa kiasi gani ukilinganisha na mionzi? Kwa nikatengeneza na ile dashboard ya kuonyesha hizo parameters.
Yeah.
Nika program ile, kwa hiyo unasoma taarifa hata bila tatizo. Na vile vile zile taarifa mbali na kwenye ile dashboard, unaweza kwa mwanafunzi unataka kupresent data zako, unaweza ukazipata katika mfumo wa Excel. Kwa hiyo unaona kabisa ile variation kupanda na kushuka, wakati gani saa fulani tunapata kiasi hichi cha mionzi kutoka kwenye jua. Ile yote inachangia katika tunasema climate change, katika hali ya mazingira ya dunia. Ndio maana unasikia kuna kipindi kuna baridi kali sana, kuna kipindi kuna mvua nyingi sana, mambo ya El Nino, mambo ya nini, hizi zote lazima uwe na data. Na sasa hivi nasema katika kipindi hichi cha mapinduzi ya sayansi, data ndio gold. Data is the new gold. Kama umeshasikia huo msemo. Kwa hiyo mwenye data nyingi, mwenye taarifa nyingi ndio mwenye gold, mwenye hiyo dhahabu. Hizi taarifa pia zinakuwa shared ama zinaweza kusambazwa kwenye vyuo. Wanafunzi watakuwa wazisome, waweze kuelewa Tanzania na dunia inaendaje, na taarifa hizo wanaweza wakazitumia katika kuchakata, kufanya precise decision making. Tunasema kwamba unaweza kutoa taarifa na maamuzi sahihi kupitia data. Kama una data huwezi kutoa taarifa sahihi. Data ndio kila kitu. Unataka kutabiri kutakuwa kuna mafuriko mwezi wa ngapi au mwaka fulani, umetoa wapi hizo data? Lazima ufanye hizo analysis ya hizo data, ujue okay, kwa mwaka huu kumepita joto hili, mzunguko wa hewa umekuwa hivi, hivyo vyote. Kwa hiyo ubunifu huo ni stage ya, ama ni hatua ya kwanza.
Yeah.
Sasa hatua ya pili ni kuhakikisha kwamba inafikia kile kiwango cha satellite haswa ili iweze kuruka na kuweza kufanya hizo kazi ambazo nimezisema. Kwa hiyo hiyo ni moja kwa moja iko kwenye upande wa mambo ya environmental na climate change. Vile vile itasaidia wakulima wetu, wakulima wa Afrika. Hizo zote ni data. Kwa hiyo itafikia kipindi kwamba kupitia data kutoka kule naweza nikashare na mamlaka ya hali ya hewa, naweza nikashare na vyuo, naweza nikashare na wakulima, wakulima wajue wanapanda lini. Data hizi tunazipata kwa sasa hivi, lakini kupitia mashirika ya nje. Sasa utaratibu huo utaenda hivyo mpaka lini? Sisi lini tutafanya? Kwa hiyo na yule aliyeweka satellite yake sio kwamba anakupa kila kitu. Ndio unafanya mambo ya GIS, sijui mambo ya hayo, mambo ya remote sensing, atakupa taarifa, lakini wewe kitu chako ni kitu chako. Utataka kushare na mimi, lakini kuna vitu utashare na mimi kila kitu. Lazima tufikie huko. Kwa hiyo hichi chote kimejengwa na vision hiyo. Hichi chote nimejenga katika vision kwamba kuna kipindi lazima tufike, tuwe na maono hayo ya kufanya vitu vyetu. Kwa hiyo hiyo ndio ujumla wake. Kwa hiyo testing inafanyika, imeshafanyika katika kiwango hicho, na angalia sasa hivi kupata msukumo wa kuweza kutengeneza kitu cha tunaweza space grade equipment sasa. Kwa sababu stage hii kwa kutumia mfuko wangu binafsi ni hapa nilipofikia.
Huko kwingine panahitaji mzigo.
Huko kwingine panahitaji nguvu, panahitaji mzigo kweli.
Kwa hiyo sasa lengo lako maana satellite huwa zinarushwa na maroketi. Na wewe unafikiria hivyo kabisa.
Sasa basi, hiyo ni hatua nyingine inayofuata. Sasa lengo sio kutengeneza satellite na basi afu ukae.
Okay.
Lengo ni kutengeneza taasisi. Hicho ni kitu nakisema tena. Taasisi, kuna nimeona watu wanasema huyu ataenda NASA, huyu ataenda nini.
NASA ni zaidi ya miaka 60 sasa hivi. NASA inafanya kazi kutokana na Marekani. NASA kusaidia Marekani, of course inasaidia na dunia kwa ujumla, lakini shirika la Marekani linafanya kwa ajili ya Marekani, first priority, sio?
Yeah. Mm.
Sisi ni lini tutakuwa na kitu ambacho kinasaidia sisi? Hakuna mtu anayewaza hivyo, kwa sababu labda ni teknolojia iko mbali sana.
Mm.
Lazima atokee mtu afanye, aanzishe hiyo movement, aanzishe hiyo safari. Kwa hiyo mimi naona kabisa niko hapo, na issue ya kusema kwamba ataenda hiyo, labda ungeniambia labda miaka 20 iliyopita ningekuwa NASA, lakini NASA nashukuru Mungu nimeshafika, nimeona imekuwa ni sehemu yangu ya inspiration.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sasa hivi tunahitaji kufanya kitu kama hicho hapa. Najua ni ngumu na inachukua muda, lakini inawezekana.
Okay.
Sasa baada ya satellite ni nini? Issue ni kwamba nitengeneze taasisi, maabara itakayoweza kufanya hizi kazi hapa, na inawezekana kabisa.
Mm.
Nimeshapitia, nimeshatengeneza mchoro wa kutosha, nimeshapitia hizo sehemu zote, nimeshaenda hizo maabara za kwao, nimeona mashine gani wanatumia, watu gani, skill set.
Mm.
Lazima utengeneze hiyo human capacity, human hiyo capacity katika nchi yako ili uweze kutengeneza hivi vitu. Sitaweza kufanya mimi mwenyewe vitu vyote hivi.
Kweli.
Lazima nitafute vijana wachanga na wenye motisha kama mimi, tukae tutengeneze hivi vitu, tufanye endelevu. Kwa issue sio kutengeneza satellite moja, Kwa hatua ya kwanza tengenezeni maabara itakayoweza kufanya hizi kazi na kusaidia serikali, kwa sababu mabadiliko sasa hivi ilikuwa kwamba shirika la serikali ama agency ya serikali ndio inafanya hivi vitu, lakini nadhani umeona kwamba SpaceX sio ya serikali.
Oh, yeah. Yeah, ya mtu binafsi.
SpaceX ni ya mtu binafsi na inafanya mapinduzi sasa hivi makubwa kulikoni ama mpaka NASA inamtumia.
Mm. Mpaka NASA inamtumia. Yeah.
Kwa hiyo serikali isione kwamba inahitaji kushirikiana na watu wake. Serikali ni watu, ituwezeshe ama iwawezeshe watu wake waweze kufanya hizi kazi, kwa sababu ikifanyika na Mtanzania itaandikwa kwamba Tanzania huko duniani, Tanzania imefanya ABC.
Yeah. Mm. Yeah.
Yeah. Lakini waliofanya ni Watanzania.
Absolutely.
Serikali ina uwezo wa kusema inaenda sasa hivi Ujerumani, inaenda kununua satellite na itarushiwa huko huko, lakini hiyo inasaidiaje nchi?
Mm.
Haisaidii nchi na watu wake. Ndio utanunua satellite utaweka kwenye orbit, utaweza kujinadi kwamba nimetengeneza satellite? No, lazima tutengeneze kitu chetu, na kama nilivyokuambia, hiyo ndio safari imeanza, na sasa hivi niko katika mchakato wa kuhakikisha kwamba ninapata sehemu, uwekezaji ufanyike, tengeneze maabara ya kisasa, tuanze satellite hatua kwa hatua, tutafikia mahali huwezi jua ndani ya muda mfupi sana.
Yeah. Mm.
Watu wanaweza kuona ni mbali sana, muda mfupi sana tunaweza kutest rocket zetu hapa.
So serikali imeshaonyesha interest ya kuweza kuwa na satellite yake kwenye orbit. Nchi nyingi, Rwanda, Uganda nadhani, Kenya sidhani.
Kenya wameshafanya 2018 na wamefanya tena 21 hapa.
Yeah. Okay. Mm-hmm. Sisi pia mama mwenyewe Rais Samia alisema, lakini Nape pia ishaongea. Kwa hiyo ungependa kushauri nini katika hiyo katika kuelekea hatua hiyo?
Kuelekea hatua hiyo, mimi ningependa kushauri kwamba narudi pale pale kwamba lazima itengeneze watu wake.
Eh. Okay.
Yaani sasa na wengine wapo, yeah, wapo wengi, vyuo vyetu vina watu, ni kuwapa tu mazingira wafanye hivyo vitu.
Na watu wenyewe wapo, si upo wewe na wengine bila shaka. Yeah. Mm.
Kwa hiyo serikali sijajua inataka ianzie wapi.
Yeah.
Inasema kwamba inataka ianzie iweke satellite kwenye orbit. Je, watu wako umewatengeneza kufanya hivyo kazi ama unaenda sokoni unaenda kununua satellite?
Mm.
Hata Bwana Bundala unaweza kununua satellite ile pale inauzwa labda dola 200,000 tu.
Yeah, chukua wazungu wako pale, wanawapaisha, unawapa hela yao wanakuacha.
Unachukua wazungu pale wanapaisha tayari, wanakuachia hapo.
Yeah.
Umetengeneza hayo mazingira ya watu kuweza kutengeneza na kuhost ama kufanya mwendelezo wa kile kitu.
Yeah.
Lazima uanzie hapo kama serikali. Mimi ndio ushauri wangu. Lazima uanzie hapo ili kutengeneza jamii ya kizazi ambacho kitakuwa kinaongea lugha hiyo.
Mm.
Mimi huo ndio ushauri wangu.
Okay.
Huo ndio ushauri wangu. Kwa hiyo
Na unahisi ni necessary. Kuna mtu anasema kuna wants na kuna needs. Nchi kuwa na satellite yake ni kitu muhimu, eh?
ni kitu muhimu sana.
Okay.
Kitu muhimu sana. Cha kwanza cha umuhimu, vitu viwili muhimu hapo.
Eh.
Usalama wa nchi. Usalama wa nchi. Nchi yoyote ambayo, we angalia taifa lolote ambalo linajihusisha kwenye uwekezaji wa tafiti na maendeleo ya sayansi ya satellite na rocket.
Mm.
Huyo sio mwenzetu. Huyo sio mwenzetu kabisa. Sababu kwanza ameuthubutu kufanya hivyo kwa maana teknolojia yake iko juu, na pili nchi hiyo inajihusisha, ina maana watu wake Wako hiyo capacity building, hiyo human skills ya watu wake wako katika uwanda huo.
Mm.
Kwa hiyo hauwezi kushindana na hilo taifa. Kwa hiyo nitakupa tu mfano mmoja. Nchi na nchi zina majeshi. Nchi na nchi zina usalama wake. Nchi mpaka kwa mfano ule mfano wa kwanza, mpaka Hitler anasema anataka kuzitawala hizi nchi, kuzichukua hizi nchi, alishajiamini kwamba ana teknolojia ya juu ikiwemo hiyo ya rocket kuelekea huko. Sasa nchi itakuwa na uwezo wa kukuambia, nchi jirani ama nchi yoyote itakuwa na uwezo wa kukusukuma wewe ikijua kabisa wewe huna teknolojia kama ya kwake. Kwa satellite ni sehemu ya teknolojia. Satellite ni sehemu ya kuwezesha mawasiliano. Kwa hiyo sasa hivi tunachukua, tuna kodi, tuna rent mawasiliano kutoka hizi mambo ya TV yote tuna rent, ni satellite za watu. Kama tunakuwa ni vyema, Elon Musk ana mpango wa kupeleka satellite 42,000 huko juu katika low earth orbit, tunasema kilomita 380 mpaka 400. Mtu mmoja anarusha satellite 42,000. Wewe upo wapi?
Yes, sir.
Kwa nini wewe? Wewe utakaa tu useme okay, mwache yeye arushe. Anarusha, anahakikisha kwamba kila sehemu ya dunia, iwe porini, mbuga za wanyama, iwe sijui pori lipi, una internet. Yule ana uwezo wa kupata taarifa kutoka kwenye ardhi yako wakati wowote, whether kwa picha ama kwa data, raw data nyingine. Kwa hiyo nchi ni necessary. Kipindi fulani, kile kipindi kile wanapeleka Marekani anapeleka mtu wa kwanza mwezini, watu waliandamana nchi. Sehemu kubwa ya raia wa Marekani waliandamana. Wakasema kwa nini serikali inatumia mabilioni ya pesa kupeleka binadamu mwezini? Sisi tuna shida, inatusaidia nini?
Inatusaidia nini?
Sisi tuna shida nyingi, sisi hatuna maji. Nao walikuwa na kelele, tuna maji, hatuna nini, tuna shida nyingi. Mwaka 1969 hiyo. Lakini ukija kuangalia ile movement ilifanya Marekani akashinda ile vita kwa wakati ule. Kwa sababu kutokea ile kutangaza kwamba tumefika mwezini, pale Urusi akanyosha mikono. Alijaribu teknolojia yake ya rocket ya tunasema N1. Naye akajaribu kupeleka binadamu mwezini akafeli. Jaribu mara ya kwanza kalipuka, mara ya pili kalipuka, mara ya tatu kalipuka, akasema to hell, acha hii biashara. Kwa akashinda, Marekani akashinda. Kwa pale Urusi akarudi nyuma kidogo, huyu jamaa ameshafika mwezini, kwa ana uwezo wa kufanya chochote hapa kwangu. Kwa kuna hiyo heshima. Kwa hiyo nadhani unaweza ukaona hapo umuhimu wa hiyo. Kwa hiyo haikwepeki.
Okay, interesting.
Haikwepeki.
So Mapinduzi Sat 1 umesikia uzuri wetu bana, sisi tunatazama na watu wengi sana, watu wa diaspora huko kwenye mavyuo na wapi na wapi. He is the guy. Kama ungependa kusupport kwa namna yote ile movement yake is reachable, si ndio?
Kabisa, kabisa, kabisa.
Wanakupataje?
Mimi watanipata kwenye social media, niko active.
Okay.
Niko LinkedIn kama shayoleo, nipo Instagram kama shayoleo, hivyo hivyo. Niko Facebook kama shayoleo, lakini kama namba za simu pia ukiamua kuzipata,
Yeah, actually. Sawa.
utawaandikia hapo, utawapitishia hapo +255 626 333 115, jumlisha 255 kwa wale wa nje. Unajua kodi yetu ya Tanzania na 626 333 115. Hiyo namba iko wazi kwenye upande wa WhatsApp. Tushirikiane waweze wakipata taka taarifa nyingine kuhusiana na namna gani wanaweza ka support hii movement. Pia email yangu wataiona hapo, wanitafute kwa sababu hii ni lazima. Lazima tufanye, lazima ifike wakati tufanye. Kwa hiyo hicho ndio ninachoweza kusema kwa sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.
China tujamwongelea kabisa hapa, lakini naye anafanya maajabu. Alichokifanya juzi, kapeleka chombo chake Chang'e 6 ambacho kimeenda kwenye location ya mwezi ambayo hakuna mtu ambaye kufika, kimerudi, kimeleta samples na nini. China yeye naye ana balaa kabisa kwenye satellite na maroketi haya.
Sawa, ni kweli China historia yake inatia moyo sana pia na mimi kati ya watu ambao ningesema tu vitu vya kuiga pia, mbali na huko Marekani tunakozuia NASA, tuangalie China amefanikiwaje.
China amefanikiwa, kwanza amesambaza wataalamu duniani kote. Kaenda wakasoma Marekani, wameenda kusoma Urusi, wameenda kusoma wapi, wakarudi nyumbani. Bana, wenzetu wanafanya hivi. Wakachukua baadhi ya teknolojia ya vifaa. Kwa mfano wananunua ndege Marekani ya kivita, wanaenda wanaifumua yote, wanaangalia imefanya nini. Wanachukua ndege kifaru cha Kirusi, wanafumua wale wale wataalamu. Rocket engineer Urusi wakachukua hivyo, engineer ndege hivyo, mpaka wameweza tuseme waka reverse engineer, wakarudia kile kile walichokifanya wale. Kwa hiyo wamekopi vile vile walichofanya wale. Sasa twende mbele turudi nyuma. Hii ya juzi alichokifanya China, kule alikokipeleka kile chombo. Kwa nini tunasema sehemu ambayo binadamu hajafika? Watu wengi hawajui kwamba ule uso wa mwezi tunaouona ndio ule ule tunaoona miaka yote. Sababu tunaitwa tidal lock. Yaani dunia na mwezi wakati ule tunaita labda kisayansi tunasema hiyo Big Bang ilivyotokea, kuundwa kwa dunia na sayari, yale matufe yalivyotokea na ile gravitational force ilivyotengeneza tufe hizi na ule mzunguko. Sasa dunia na mwezi ilijikuta vimekaa vinaangaliana hivi, ule mzunguko. Kwa ile sura tunaita tidal locks. Ile sura tunayoiona ya mwezi ndio ile ile miaka yote tangu tumezaliwa tunayoiona. Ule upande wa pili wa mwezi hatujawahi kuuona. Sasa huo upande wa pili tunaita far side of the moon ama dark moon, dark side of the moon. Sio dark kwa sababu pia unaona mwanga, lakini ni dark kwa sababu hatujawahi kufika. Kwa hiyo hata hii Apollo program ya kupeleka mtu mwezini hawakufika kule, walitua tu kwenye uso ambao tunaouona. Kwa hiyo China amefanikiwa kupeleka chombo, japo sio yeye wa kwanza, hata Mrusi alishafanya huko zamani. Lakini imeshapita kama miaka 50 huko. Hii pia ni story nyingine. Lakini China amefanikiwa katika kipindi hichi ambapo imeshapita miaka hiyo 50, hakuna mtu mwingine amepeleka. Kwa hiyo amepeleka kile chombo, kimefanikiwa zaidi kutua, kudrill, kutoboa, kuchukua sample na kurudi nazo duniani. Wanazipeleka maabara kuangalia, okay, je, mwamba wa upande ule una nini? Kuna tofauti ya ule upande ule wa mwezi na upande huu. Kuna nini ambacho tunaweza kustudy? Hizo zote ni sayansi ya majaribio na sayansi ya tafiti. Ndio maana imekuwa maarufu sana kwa sababu Marekani bado hajapeleka chombo upande ule na kurudisha sample upande ule. Kwa hiyo tayari ameshawapigia bao. Urusi hajapeleka chombo upande ule na kurudisha sample. Amepeleka tu chombo lakini hajarudisha sample. Kwa hiyo China imekuwa maarufu kwa hilo hapo na amefanikiwa sana na ataendelea kufanikiwa kwa sababu amewekeza, na kama pale mwanzo nilikwambia, taifa lolote lililowekeza katika sayansi ya satellite, sayansi ya space exploration ya rocket, huyo tayari ameshajipambanua, yupo mbali kiteknolojia. Kwa hiyo hicho ndio ambacho kinatokea kwa China. Na anaendelea, na sasa hivi wakati ISS inakaribia kufa, inakaribia kudondoka, yeye tayari ameshaweka ISS yake. Kumbuka mpango wakati wanaanzisha Marekani kuweka ISS, walimban China kabisa. China hahusiki kabisa na International Space Station. Walimban kabisa kwa sababu Marekani hamwamini Mchina katika kukopi. Kamban kabisa. Kwa hiyo Mchina hajashiriki kabisa kwenye ile mpango. Lakini kufumba na kufumbua, 2022 Mchina ameshaweka nani yake, station yake. Ukiangalia space station ya China Kwa njia yake mwenyewe.
Kwa njia yake mwenyewe. Ndio ile ambayo anamwalika Urusi pia.
Kamwalika Urusi, na Urusi si ni mshikaji wake, na Urusi pia amempa sana teknolojia. Kakopi sana teknolojia kutoka Urusi. Kwa hiyo kwa sababu Mchina yani kuna mambo mengi ya geopolitics hapo kati ya China na Marekani. Kwa hiyo kimbilio lake ni Mrusi, Mrusi sasa hivi kimbilio lake ni Mchina. Hao ndio wanaosaidiana. Kwa hiyo kamwalika Mrusi na Mrusi ameshaanza kushirikiana naye. China ana space station ya kisasa sana. Hata ukiangalia mandhari yake ni ya kisasa mno. Inaendelea kukua kwa sababu ile haijengwi kwa siku moja pap. Modules zile zinawekwa.
Haina watu lakini au bado Wako.
Tayari na wanasayansi. Wapo juu. Tayari wapo. Yaani China ashaweka. Kwa hiyo kinachomtia hofu sasa hivi Marekani, hii ya kwake ama hii ya kwake alioshiriki kuiunda na wenzake ina expire. Ana sababu ya gharama na imeshafika mwisho wa maisha. Anaacha nini juu? Mwenzake tayari ana dude juu. Kwa hiyo ataanza la kisasa.
Alafu la kisasa.
Ni mvutano mkubwa sana. Mvutano mkubwa sana. Kwa hicho ndio ambacho kipo.
So, tumalizie na hili swali la litaleta ubishi sana, ubishani, kwa sababu sisi tumekuwa tukifanya sana hizi stories za tech na za geopolitics. Wewe utaiongea hii kisayansi zaidi.
Kwa sasa kati ya Marekani, China na Russia, nani ni leader, nani ni kiongozi wa teknolojia ya anga?
Swali zuri sana. Swali zuri sana. Kiongozi wa teknolojia ya anga kwa ufupi kabisa bado ni Marekani.
Bado ni Marekani.
Yaani kwa mbali kabisa. Kwa mbali sana, kwa mbali sana, bado kabisa ni Marekani. Kwa sababu nitakupa mfano tu, mpaka sasa hivi Marekani ndio nchi pekee iliyo na robots zinazofanya kazi usiku na mchana masaa 24 katika ardhi ya sayari ya Mars. Hiyo tu mpaka leo kila aliyejaribu. Kumbuka Mrusi pia ni wa kwanza kupeleka chombo Mars, lakini kilifika kikakaa ndani ya sali moja kikafa, kama malfunction kikafanya kazi. Hakuendaga tena, ameenda hapo katikati ya kwenda tena, lakini kilichomrudisha nyuma pia Urusi ni mambo ya kifedha, mpasuko, mvunjiko wa Urusi, funds na nini.
Okay.
Yaani kama uwekezi hela katika hilo eneo utafeli. Hiyo ni natural. Aliongoza kipindi fulani, lakini mwenzake ametake hiyo advantage, amekuwa kikubwa kiuchumi, amewekeza hela nyingi sana kwenye research. Kwa hiyo Marekani bado yuko by far, yuko mbali sana. Hiyo ni mojawapo ya kwenda Mars. Lakini Marekani ndio nchi pekee yenye reusable rockets. Reusable rocket ni Marekani peke yake. Ni Elon Musk. Sasa Elon Musk is Marekani.
Yeah.
Ni yeye peke yake. Na ndio anaipa heshima Marekani. China anajaribu, yuko mbioni naye. Muda si muda utamsikia naye ana reusable rocket.
Yeah.
Anapambana. Lakini kwa kuzalisha sayansi nyingine, wanasayansi wengi sasa hivi patents zinatoka China.
Okay.
Zinatoka China. Lakini mpaka dakika hii sayansi ya anga bado ni Marekani. Marekani ndo mwenye, tunasema mwenye hizi satellite za navigation. Kwa mfano satellite za GPS ndio more accurate, za kisasa, ni teknolojia ambayo ameanzisha tangu 80s huko. Urusi wanayo inaitwa GLONASS. Umoja wa Ulaya ESA inayo inaitwa Galileo. Lakini GPS ndio inayotumika sana, simu zetu kila mahali ni
Yeah.
yani research zote mpaka sasa hivi ambazo kubwa zilizofanyika, mbali na 2030 itakufa ISS, lakini matafiti nyingi zilizofanyika ISS ni Marekani na washirika wake. Haya, chombo kingine kinachozunguka mwezi kinaitwa LRO, Lagrange nini? Lagrange Orbiter so something.
Yeah.
Ni satellite inayozunguka mwezi tangu mwaka 1900, no, tangu mwaka 2009. Pata picha, kuna satellite inazunguka mwezi tu, kupiga picha, kufanya research, kuangalia geographical features za mwezi tangu 2009 mpaka leo ipo inaishi. Kwa kawaida satellite hizi kubwa umri wake ni miaka 15 mpaka 25, kulingana na kinachofanya inaisha muda wake kulingana na ile fuel, zile fuel walizoweka, rocket fuel zilizowekwa kwenye ile satellite. Kumbuka satellite hizi kubwa nusu ya uzito ni mafuta na engine za rocket.
Yeah.
Kwa sababu kadri inavyozidi kuzunguka, nilivyokuambia pale mwanzo, kadri inavyozidi kuzunguka inazunguka kuangukia ile dunia, ile tufe inaivuta. Tumesema ukirusha juu kitu kinaanguka. Kwa hiyo ili kisifanye kianguke, unawasha zile rocket propulsion, inairudisha, inatengeneza nani combustion, inafanya rocket propulsion, inarudi juu. Kwa hiyo yale matumizi ya kila baada ya kipindi fulani kuirudisha kwenye orbit ndio yanafanya ile fuel, yale mafuta yanapungua. Kwa hiyo kunakuwa na oxidizer na fuel, either inaweza kawa hydrogen ama fuel ama kerosene, inategemea. Kwa hiyo kila baada ya miaka 15 mpaka 25 ndio lifespan ya satellite. Na satellite hizi za broadcast ama hata hizi za hali ya hewa, wakishafikia pasenti fulani karibia inafika mwisho wa maisha yake, nyingi zinapelekwa kwenye tunasema graveyard orbit, zinatupwa mbali, zinawashwa zile engine, zinasafiri kwenda mbali na dunia ama mbali na sayari hizi, zisiende zisije zikaangukia duniani.
Yeah.
Lakini hata ikiangukia duniani haianguki kama, kwa mfano ile gari ukitoa space ukiangusha haianguki kama hivi, inakuja vipande vipande majivu.
Ah, imesha sambaratika.
Imeshawaka moto, imeshawaka moto.
Ah.
Inawakaje moto? Kuna eneo fulani huko juu, kuna ule mgandamizo wa hewa.
Eh.
Sasa ile air friction inatengeneza, ile air friction inatengeneza msuguano, kinawaka moto, kinafika majivu. Na hichi kitu mbali na kukisoma, nimeenda naweza nikasema nimekiprove mwenyewe nilivyoenda Mbozi, Mbeya. Nilifunga safari kwenda Mbeya Kuna sehemu moja inaitwa Mbozi.
Eh.
Kule Mbozi lilianguka jiwe fulani kutoka space, linaitwa meteorite. Sijui ndio vimondo kwa Kiswahili ama ni nini.
Yeah.
Ipo, huwezi kuamini. Nimefika pale, ni jiwe la chuma limeanguka, limegundulika mwaka 1930 na mzungu mmoja, lakini kuna watu walikuwa wanaishi pale kijijini, nayo ina historia yake.
Yeah.
Lakini nimefika, huwezi kuamini, ukiweka sumaku lile jiwe inanasa. Ina maana ni jiwe la chuma.
Ah.
Na ukiangalia, maana walilichimba wakazoa, ingia tu kwenye, kama hujafika. Sidhani kama umeshasikia hiki kitu.
No.
Ingia kwenye Google, andika Mbozi Meteorite. Liko Mbeya. Yaani nimefunga safari kwenda kuliangalia.
Okay.
Lina masizi kabisa tangu miaka hiyo, unaona kabisa masizi ya moto. Unajua jiwe ukiliwasha moto, yale masizi mpaka leo yamebaki meusi, yani kwa chini.
Yeah.
Kwa wakati linaingia duniani lilikuwa linawaka moto kwa chini hivi. Na ndio maana hizi space capsules hizi zinazopeleka astronaut kwenye nani, huku chini zimewekewa tunasema tiles maalum kwa ajili ya kukinga na joto.
Yeah.
Wakati kinarudi kinawaka moto kweli, kinawaka moto, lakini mpaka kinafika kinapunguza mwendo, kutoka ile parachute iweze kinaangukia kwenye bahari ama kinaangukia ardhini.
Yeah. Yeah.
Kwa wanaoruka kupitia Urusi kinaangukia kwenye jangwa fulani, kama kwenye pori fulani huko Kazakhstan.
Yeah.
Wanaoruka kupitia Marekani kinaangukia baharini. Kwa hiyo na haikosei, haikosei.
Na ikosei? Hawezi kuangukia porini kwa watu.
Haikosei, ni calculated.
Okay.
Calculated. Kila kitu ni calculated. Yaani sio bahati mbaya. Kila kitu ni calculated. Kwa hiyo kinachotokea lile jiwe la Mbozi, brother, pale ndo nikakiri kweli.
Eh?
Kwa sababu likifika lile halikuyeyuka lote, sababu lilikuwa kubwa mno.
Yeah.
Na ndo jiwe lina mita kama 3, kama mita 3 4 kwenda hivi.
Lina ukubwa gani? Kama
Lakini mimi niulize uzito, lina kilo karibia 20, tani 20.
Tani.
Tani.
Damn. Kwa hiyo lilichimba pale.
Tani 16 walilichimba pale juu, kwa sababu kuna mwanakijiji mmoja nishamsahau jina, miaka hiyo walikuwa wanatafuta vito chini, wanachimba chimba madini nini nini, akakuta mbona hili jiwe sio la kawaida.
Eh. Eh.
Pale juu ilikuwa kidogo tu hivi, kila kijaribu kaka. Sasa yule mtawala kipindi huko Mbozi, vipi hili sio jiwe la kawaida?
Eh, eh.
Wakaanza kulifukua. Kweli sio jiwe la kawaida, ni chuma. Kila ukilibonda halivunjiki, kila ukilibonda halivunjiki. Sasa kipindi kile kwa kuna Wajerumani, nadhani mtawala alikuwa bado ni Mjerumani au Mwingereza, wakafunga safari.
Eh.
Wao wakajua kwamba hili sio kitu cha kawaida. Lakini kabla ya hapo walishaanza kufanya matambiko wazee wa kwetu, wakasema hili sio jitu la kawaida, na pale juu lina matundu matundu, kwa sababu kuna kipindi anakuwa anaweka maji, yale maji ya mvua yakikaa, wanasema sasa wanatambika, yani maji ya baraka wanayachukua na nini.
Yeah.
Kwa hiyo akaanza matambiko kabisa, kwa sababu sio jiwe la kawaida, ni jiwe la chuma.
Yeah.
Wewe jiwe gani unaweka sumaku linanasa? Ukiligonga hivi tan tan, na chuma huku unasikia huku tan tan. Hilo sio jiwe la kawaida.
Ah.
Na ukiangalia basi wakalifukua, mamlaka ya nadhani baadaye ya hifadhi wakalifukua wakalitengenezea vizuri, lakini yale masizi ya pembeni unaona kabisa masizi ya moto, ili dude lilitoka huko. Na haya madude mengi ya meteorite, asteroid yanaishi eneo fulani katikati ya Mars na Jupiter, ndio sehemu yamezunguka pale mengi.
Yeah.
Sasa kumbuka nilichokuambia, kila kilichoko juu hakiko stationary hivi, kinazunguka tare. Sasa kilifika karibia na dunia, ukifika karibia na dunia katika kilomita kadhaa unavutiwa, unavutwa sasa, unadondokia duniani. Kwa hiyo kwa Afrika la kwetu la Mbozi ndio la pili kwa uzito. La kwanza liko Namibia, lina tani 64 kwa Afrika, na ndio la kwanza duniani la Namibia.
Hilo la Namibia.
La kwetu la 8 duniani.
I say.
Kwa hiyo natamani kufunga safari kwenda Namibia nikalione ile. Nao wamelitengenezea vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo pia vilikuwa vinanishangaza. Dunia, ulimwengu una vitu vingi vya siri afu vya ajabu sana.
Yeah.
Vya ajabu mno. Vya ajabu mno. Kwa hiyo ukifikiria hivi sasa, kwa mfano hizi satellite zetu hatujagusia hicho pia. Kwa mfano hizi satellite ambazo tunaanzia ile eneo ambalo tunaweka ni kilomita 380 mpaka 400. Kwa hizi satellite ndogo zinaishi mwaka mmoja mpaka miaka miwili. Zinaangukia duniani. Zikiangukia duniani tena hazianguki kama satellite, inaanguka majivu.
Yeah.
Ishaungua. Ndio maana hata hizi satellite zote tunazoziweka Elon, aeke 40,000 zitaanguka, lakini zitaanguka majivu. Kwa hiyo haziwezi kuleta madhara.
Yeah. Haziwezi kuleta madhara.
Haziwezi kuleta mazito.
Na yanakuwa ni mazito kabisa yale.
Kwa mfano za Elon ni kilo 500, kilo 200.
Yeah.
Kwa hiyo amejitahidi, yani ni mizinga mikubwa, lakini ndio maana uone hakihangaika kusema kwamba okay zitaangukia duniani zitaleta madhara.
Mizinga. Yeah.
Sana sana wanachopambana sasa hivi ni kuhakikisha kwamba, kumbuka zote zinazunguka. Tunasema ku avoid ile debris collision. Kuna collision inaweza ikatokea.
Yeah.
Hii ikikosea njia hivi ukishindwa kuimudu, sababu labda kipindi fulani with sasa hivi kuna teknolojia ya AI.
Sasa hivi unaiacha tu satellite yenyewe inajitambua niko sehemu safe, kama siko safe yenyewe ina turn on zile rocket propulsion thrusters, inajirudisha kwenye sehemu yake. Kuna hivyo. Na juzi juzi hapa nimesoma wamesema kwamba kwa mara ya kwanza ndani ya miaka 20 rocket ya Elon engine moja imefeli. Ile satellite ilikuwa inapelekwa hizi Starlink, wamefeli kuideploy katika orbit husika, katika sehemu husika. Ndio sasa hivi ambacho kinaendelea kwenye mtandao hivi tunavyoongea.
Kwa hiyo inazunguka sehemu sio sahihi.
Yaani imezunguka sehemu ambayo sio sahihi.
Mpaka sasa hivi ipo kule.
Mpaka sasa kufikia jana juzi ilikuwa mpaka wana struggle namna gani ya kuiweka sehemu sahihi. Kwa sababu kama umeweka sehemu sahihi sio sahihi, ina maana utabidi utumie mafuta uliyoiweka kuirudisha sehemu sahihi. Na ukishatumia yale yale mafuta hutaweza kurefuel, hutaweza kuweka mafuta mengine, kwa maana utapunguza muda wake wa kuishi.
Yeah.
Kwa maana hiyo project ni kama imeshaungua hiyo.
Okay.
Kwa hiyo ndio mjadala unaendelea sasa hivi, kwa nini hiyo rocket imefeli, engine imeshida gani? Ana contract kadhaa mbele. Kwa pia kwa kufeli huko tu hiyo moja inaweza ikaathiri hizi. Kwa hiyo zote kwanza inabidi zisimamishwe, hizi zile zikakutwa kwamba zina shida hii. Kwa hiyo inabidi wenzetu wako makini sana kwenye hiyo. Yaani safety na nini?
Yeah.
Wako makini mno, wako makini mno. Kwa hiyo ni swala ambalo wanalifuatilia na ni swala ambalo linaendelea.
Okay.
Kwa hiyo ndio.
Speaking of Marekani, lile nini darubini ile inaitwaje ile?
Kuna Goddard na Space na ni Hubble Telescope.
Kuna ile ambayo ina jina la mtu nadhani, ambayo inaenda kuchukua picha za mbali mpaka kwenye galaxy.
Picha si ndio Goddard hizo, Goddard hiyo ni wa Marekani.
Okay, ni wa Marekani hizo. Okay.
Na imerushwa juzi juzi hapo, kama ukiangalia na reflector ya njano hivi nini.
Okay.
Kuna Hubble Telescope ambayo ilirushwa kitambo kidogo na kuna Goddard.
Okay.
Kwa hiyo hicho ndo ambacho ni telescope hiyo kwa ajili ya kupiga picha za huko za anga ya mbali.
Yeah. Picha za anga mbali. Next time ukija inabidi utuambie galaxy pia.
Tutaongea na galaxy, kuna babalaka.
Kule nadhani ndio kuna mabalaa kabisa. Nyota iko bilioni kilomita bilioni ngapi sijui.
Sasa hiyo pia unagusa ile logo yangu kama unaikumbuka ya All Space. Hatujaongea vitu vingi hapo, hatujaongea vitu vingi.
Yeah, absolutely. Huyu jamaa inabidi arudi hapa tupige hii story bwana, kwa sababu mara nyingi nikiwekaga story za anga kwa kawaida kabisa, labda tumeona nini, huwa inawashangaza sana watu.
Kuna sana watu
Wanasema watu wanaamini uwepo wa Mungu kwa ukubwa zaidi, kwamba haiwezekani nyota iko mbali hivyo, alafu unazungumzia moja tu na galaxy ya nini inaitwa Milky Way ina billions of billions of, na hilo nyota moja ukiweka dunia zinajaa ngapi sijui, zote ziko huko juu.
sawa. Billions, billions. Milky Way, Milky Way ina bilioni 100, zaidi.
Can you imagine?
Balaa, balaa, balaa. Ndio hapo unajiuliza ilikuwaje.
Yeah.
Na kuna phenomena moja inaitwa kwamba universe is still expanding, yani dunia, ulimwengu unazidi kutanuka kila siku, kila siku. Yani kadri wanavyozidi kuona hizo bilioni ngapi, kuna kitu kingine, kuna kesho akija kufanya research tena imezidi kutanuka, wanazidi kuona nyingine nyingine nyingine, hivyo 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 hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo kuna mengi hapo pia ya kuzungumza, kuna mengi sana ya kushangaza hapo.
Ya kushangaza.
Na pia hiyo inspiration ndio imetokea pia nikatengeneza ile logo.
Logo yako iko inaitwa kampuni.
Ile ni kampuni inaitwa Olduvai Space Center. Kwa nini Olduvai Space? Tuna muda bado, tuendelee kuongea?
Yeah, tunaweza tukamalizia hiyo.
Tumalizie hiyo.
Ehe.
Olduvai Space Center.
Yeah.
Ambao kifupi chake ndio All Space. Ile OL ni Olduvai, ile SPA ni space, ile CE ni center.
Space Center. Yeah.
Kwa nini Olduvai? Olduvai tunajua ni eneo fulani liko hapa Tanzania.
Yeah.
Tunaamini kwamba mmoja wa binadamu wa mwanzo kabisa aliishi, yule Zinjanthropus, ambaye fuvu lake nadhani nilishaliona hapa makumbusho ya Dar, kama alijarudishwa kule. Lakini binadamu huyu aliishi miaka milioni 300 huko nyuma. Waliligundua wakasema kwamba huyu kiumbe aliishi hapa mwanzoni sana. Kama ndivyo, tunaamini kwamba ili miaka fulani nyuma iliaminisha kwamba ndio binadamu wa kwanza, lakini imeenda imeenda, wakagundua tena fuvu lingine Ethiopia ambalo pia wanasemekana kwamba ni binadamu wa mwanzo zaidi. Lakini Zinjanthropus wa Olduvai tunaamini ni mmoja wa binadamu wa mwanzo sana. Kama alikuwa binadamu wa mwanzo sana, mimi nasema kwamba huyo alikuwa ni mwanasayansi. Na kama alikuwa mwanasayansi, ukiangalia yale mazingira aliyoishi, aidha alisafiri akaja pale ama aliishi pale, yalikuwa ni maisha ya kusurvive, yani survival of the fittest, kwamba maisha fulani kulikuwa kuna wanyama, kulikuwa upatikanaji wa chakula kwa kipindi chake ilikuwa ni struggle.
Sisi kwa sasa hivi tunaona ni struggle.
Na pengine dinosaurs walikuwepo bado.
Dinosaurs walikuwepo, name it. Kwa hiyo japokuwa dinosaurs tunaambiwa waliondoka
Zamani zaidi.
Waliondoka zamani zaidi, miaka milioni mia ngapi huko, sababu ya collision ya mgongano wa hizo asteroid, mawe makubwa, wakawa wipe out, tukaja binadamu. Tuzingatie hilo tu kwamba ni mwanadamu wa mwanzo zaidi. Mimi nimemchukulia kwamba alikuwa ni mwanasayansi, akaweza akaishi pale, akaweza kusurvive yale alikuwa mbunifu katika mazingira yake. Historia inatuonyesha sayansi imekuwa ikisafiri, haikai sehemu moja miaka yote. Sayansi pia tumeisoma ya Misri. Yale mapiramid ukiangalia ile ni pure science. Tumesoma sekondari, kuna kitu kinaitwa Pythagoras, zile pembe tatu, namna ya kutafuta nani sotoka, haha, ni tumefanya fanya hesabu hizo. Form 1, form 2. Lakini ukisoma wanasayansi wengi walikuwa wanasoma pale Misri. Wanafuatilia sayansi ya Misri mpaka wakatengeneza mapiramid, ma structure yale. Tunasema kwamba mpaka leo tunasema walitengeneza ile pyramid, hesabu iliyoko pale sio mchezo. Ina maana kwamba kutoka kwenye Zinjanthropus wa Olduvai, Tanzania, East Africa, sayansi ile ikaendelea kutembea ikaenda Misri. Hivyo basi angalia tu ile sayansi iliyotumika pale. Kutoka Olduvai tumeona mazingira yake, kaja Misri, ni binadamu huyo ana move. Angalia kwenda hapo hapo tunasema Mesopotamia. Imeandikwa sana pia kwenye Biblia. Sayansi iliyokuwepo pale na nini. Nadhani pia tumesoma kwenye vitabu vya dini kuwa kuna kipindi kuwa kuna mnara mrefu, watu wakatengeneza mnara mrefu, wakamtafuta Mungu, wakatengeneza ile ilikuwa ni Baghdad ambayo leo ni Iraq pale.
Iraq, yeah.
Ehe. Sasa wanasema sayansi ama kihistoria inasema center of intellectual ama center of science in the world. Mwaka 1100 ilikuwa ni Baghdad. Yaani Marekani unaiona leo ilikuwa ni Baghdad. Na binadamu hata hii sayansi ya space unaweza ukasema namna fulani ya ile mnara kwamba tulikuwa tunatengeneza mnara kumtafuta Mungu. Lakini sasa hivi hatusemi tunatengeneza satellite ama rocket kupeleka space kumtafuta Mungu, hatusemi hiyo. Lakini ukirudi nyuma ni binadamu yule yule anafanya. Kwa hiyo kutoka Misri nenda Baghdad, nenda Iraq, ilikuwa mwaka huo 1100, tunasema 1100 hapo ilikuwa ni center ama kituo cha sayansi duniani. Tena sayansi ya kuangalia huko. Ikawa ni super power kipindi kile. Haikukaa, haikudumu. Ndio maana kuelezea sayansi inasafiri. Kutoka Baghdad tukarudi nani Greek, Ugiriki. Ugiriki nayo ilikuwa center of science kipindi hicho. Ilikuwa nayo ni super power kipindi hicho. Twende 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 tukakutana na Uingereza. Uingereza imetawala nchi kadhaa duniani. Ulaya hapa, hizi nchi za Ulaya hapa zikaanza. Kwa hiyo ikawa center of intellect, center of science hapo kwa kipindi chake. Kwa hiyo angalia science inavyotembea. Sasa hivi tunaitazama Marekani kwa miaka hii zaidi ya 60 hapa. Baada ya NASA, baada ya mapinduzi ya rocket, mapinduzi ya satellite, tunaangalia Marekani kama ndo kitovu cha sayansi mpaka leo. Japokuwa sasa hivi inaanza kupata wababe wengine wanaibuka, lakini bado sayansi ya juu kabisa tunaitazamia ni Marekani. Sasa basi, Olduvai Space Center. Kwa nini? Ndio tunakuja sasa, nimekuonyesha kwamba it has to come back home. Lazima irudi ilipoanzia. Kwa hiyo it is our duty, ni lazima tuirudishe nyumbani. Kwa hiyo Olduvai Space Center moto yake baada ya sayansi kutembea huku kote, it is time now to bring it back home. That's the meaning of Olduvai Space Center. Na kwa nini Space Center? Naamini kama pale mwanzo nilikwambia, dunia ama taifa lolote lililowekeza kwenye space technology hilo liko mbele mbele zaidi. Na ndio hicho Mchina anachopigania sasa hivi. Apambane hakikishe kwamba amefika mwezini, amefika ika space station, ameenda Mars, ameenda kwenye Pluto, ameenda kwenye jua. Marekani juzi wamepeleka chombo pia kwenye jua. Kwa mara ya kwanza chombo kabisa kikaribie na uso wa jua. Parkers, inaitwa Parkers, mission ya Parkers hiyo. Haya, hiyo ni mission nyingine. Kwa hiyo Olduvai Space Center nadhani nitakuwa nimekujibu. Nimekujibu kwa nini. Ningekuja na ile logo hapa ingekuwa vizuri, lakini nadhani utaionyesha.
Tutaonyesha,
Utaionyesha. Kwa hiyo utaonyesha ile logo. Na vile vile kwenye ile logo nimeweka nyota hivi. Ile inaitwa Centurion Proximity, ni nyota ya karibu sana na dunia ukiachilia dunia, ukiachilia jua. Jua ni nyota pia. Lakini Nyota ya karibu sana ambayo inaitwa hiyo Centaurian Proximity, nitakuelezea vizuri hiyo. Iko light years away, kilomita kama milioni mia ngapi ile, ndio iko karibu hivyo.
Ndio iko karibu hivyo. Light years away, yani miaka ya mwanga, sio miaka ya kawaida.
Miaka ya mwanga, miaka ya mwanga, kwa sababu mwaka mmoja wa mwanga ni kilomita 150, yani kutoka hapa na jua average ya kilomita 150 AU, hiyo ni astronomical unit tunaita, ndo light years.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa light years kama 30 na kitu, ndo ya karibu sana. Kwa hiyo uchukue 30 na light years, ehe, hiyo 30 na kitu uzidishe kilomita milioni 150.
Sasa kitu nini? Okay.
Umenisikia hapo? Kwa hiyo nikipendekeza kwamba hii ni story nyingine, nikipendekeza kwamba kama hii ndio sayari ama nyota ya karibu zaidi, kwa teknolojia ya sasa ya rocket inafeli sana, inatuchelewesha sana kufika.
Yeah.
Kwenda Mars sasa hivi ni miezi miwili, miezi 6, miezi 6, 4 wanapunguza, itafika mahali miezi 2 kutokana na teknolojia. Lakini pale kwenye ile nyota pia nimeweka kachombo fulani kanaitwa maarufu, kanaitwa UFO ama Undefined Flying Object.
Okay.
Kimekuwa maarufu sana UFO, kimekuwa maarufu sana hasa kwenye hizi fiction movies, lakini mimi wana sura hizo za alien nini ya.
UFO, yeah. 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 Tunaonyeshaga watu wana sura yeah.
Lakini mimi ninaamini teknolojia ya pale, hicho chombo kipo na binadamu anaweza kutengeneza. Teknolojia ya pale ndo hiyo itakayoweza kutufikisha kwenye hii nyota kwa muda mfupi zaidi. Kwa hiyo ndio vision ambayo nimeiona na naifanyia kazi kupitia teknolojia. Pia kuna project nyingine, sababu sifanyi tu satellite.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo kuna project nyingine ziko kwenye kapuni, zingine ziko kwenye michoro bado zinakuja, zinahusiana na hichi chombo, zinahusiana na teknolojia, zinahusiana na space travel na kwa ujumla wake ndio hivyo.
Okay. Oh yeah.
Kwa hiyo kuna siri kubwa sana kwenye hichi chombo hiyo. Tunasema anti-gravity technology. Namna gani ya kucounter gravity. Hakuna haja ya kuweka fuel, hakuna haja ya kuweka rocket engine, chenyewe kinaenda tu kwa kutumia anti-gravity ama negative propulsion ya gravity ya dunia. Kuna sayansi iliyoko hapo pia.
Oh yeah.
Kuna sayansi iliyoko hapo pia.
Leonard anaanza kutuacha sasa hivi sasa. Anaanza sasa kuonyesha makucha yake. Lakini Leonard, niseme kwamba kiukweli umenifungua sana, na hii umeongea kwa uchache tu, lakini ni kuombe kwamba panapo majaliwa next time mara moja mara mbili na kuendelea, tukae tupe shule hii ya space na masayansi kama haya ambayo naamini kwamba Watanzania wanahitaji, na unapoielezea kwa lugha rahisi kwa Kiswahili vizuri kabisa.
Nashukuru sana. Ni kweli. Ni kweli.
Wakati huo pia tukikuombea mipango hiyo ulionayo na vision ulionayo iweze kufanikiwa, kwa sababu mzee, vision zako ni noma sana, au sio?
Nashukuru, nashukuru. Kweli, nashukuru sana. Naomba tufanye hii kazi pamoja.
Yeah.
Wewe ni sehemu ya familia hii tayari na mimi nashukuru kuwa sehemu ya familia yako.
Kabisa kabisa. Yeah.
Kwa pamoja tukiunganisha nguvu kwa namna yake, wewe utachangia kwa kiasi kikubwa sana kupitia fan base yako, kupitia watu wako.
Kweli kabisa.
Sio kiasi kingi sana nachokihitaji ama tunachokihitaji ili kuanza na kitu.
Yeah.
Lazima tuanze mahali.
Absolutely.
Lazima tuanze mahali, na naangalia mbele mashirikiano haya yatazaa matunda mazuri kwa ajili ya taifa letu na kwa ajili ya taifa la Mwafrika.
Yeah. Kama hujatazama ile interview ya kwanza ambayo Leonard alikuwa anaeleza sasa project yake ya satellite yake ambayo ni Mapinduzi Sat 1 na mipango aliyonayo mikubwa, kuna namba tuliweka pale na contact zake kama uko interested kuweza kumsaidia aweze kufika, kwa sababu kila anachotaka kufanya ni kikubwa sana ambacho yeye mwenyewe binafsi ni ngumu sana kufanya. Ni maproject ambayo NGO, serikali na nini zinahitaji kuweza kumsupport. So kuna hiyo namba utaiona hapo, unaweza ukamcheck pamoja na email yake hiyo, kwa namna yoyote ile ambayo unaweza kusupport. Unaweza ukawa labda una link ya mtu muhimu kwamba yuko NASA na mfahamu huyu na ni mtu wa maamuzi huyu, simu moja tu anapata moja kati ya vitu anavyovihitaji. So fanya hivyo, lakini kama ambavyo nimemwomba, tutakuwa tukizungumza naye masuala haya ya sayansi za anga, satellite, rockets, rocket science. Maana wanasema, wengi wanasema hii sio rocket science, ni kitu unaweza ukakisolve, kwa maana kwamba rocket science sio science ya kawaida. So yeye anaweza akatupa hiyo elimu vizuri sana. Niseme asante sana mzee, au sio?
Shukrani sana na nashukuru sana kuwepo hapa.
Asante, nimefurahi kwa kabisa kabisa.
Nashukuru sana.
Hadi wakati mwingine tukiwa naye, bila shaka utakuwa pamoja nasi pia, au sio?
Na shukrani sana, nashukuru sana.
Niseme asante. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Asante kwa kutazama. Kwa heri.
Get in the know, come on and get the buzz. We've got it all, the news that's a must. SNS, the place to be, don't you see? We're the number one Tanzania. It's the buzz you need. It's the buzz you need.
Huyu Elon Musk huyu mtu hatari sana huyu. Umemgusia tu kidogo kwamba anataka kupeleka internet ya satellite 40,000 na ni mtu of course ni bilionea, ni tajiri mkubwa sana. Lakini huyu jamaa anachokifanya kupitia SpaceX, kupitia Starlink sio kitu kidogo.
Ni kweli.
Na kuweza kuwa na hiyo satellite ambazo zinasambaza internet, anawezaje aisee?
Sasa nani, Elon Musk pia alianzia mbali. Lakini pia alikuwa na mwanzo mzuri yeye. Alikuwa na mwanzo wa support ya pia wazazi wake na alijitoa mwanga kama hivyo kwamba lazima alichukua hela yake sehemu ya mfuko wake, alianzisha makampuni kadhaa hapo kabla, ikiwemo enzi za PayPal, ikiwemo enzi za XCOM. Ameanzisha huko mpaka kufikia SpaceX. Alikuwa ameshauzauza pamoja na hizo kampuni zake, akapata, akajikuta yuko Marekani anafanya PhD yake ya physics. Amefanya degree yake, lakini akaiacha ile degree yani PhD yake ya physics, akasema no, nataka nijikite zaidi kwenye manufacturing ya kwa, akajifunza mambo yake, mambo ya satellite na mambo ya rocket science mwenyewe kwa mujibu wake. Akaanzisha hivyo, kwa kueleza tu kwa ufupi, akaanzisha kampuni, akatafuta namna gani ya kuanzisha rocket company private, kampuni binafsi ya kutengeneza rocket na kurusha satellite. Akafunga safari akaenda Urusi. Urusi kule alichokuwa anakifuata, kuna story ndefu hapo kwa nini Marekani kuna kipindi fulani ilikuwa itengeneze tena satellite za kupeleka binadamu kwenye. Hiyo ni story nyingine, lakini yeye akafunga safari kwenda Urusi kwenda kununua used part zilizotumika za rocket, ili achukue ile engine ya rocket arudi nayo Marekani, akaangalia namna gani ya kui refurbish na ku design kama Warusi walivyofanya. Warusi wakamtolea nje, sema ah, huyu ajua anachokifanya, tuanzisha mtu binafsi hawezi kuanzisha kampuni ya rocket bana. Hivyo hivyo hizo criticism pia Marekani alizipata. Kumbuka Neil Armstrong ambaye tunasema ndo binadamu wa kwanza kukanyaga mwezi, naye pia aliulizwa, bwana, kuna mtu anaitwa Elon Musk anataka aanzishe kampuni binafsi ya kupeleka nini, ya kurusha rocket na kupeleka satellite. Akamkebea, akamwambia hamna, haiwezekani, hivyo vitu vinafanywa na NASA tu, hamna mtu kutokea wapi anaanzisha tu mtu binafsi. Kwa hiyo ikaenda hivyo, hiyo pia ikamsononesha sana. Hata ukiangalia kwenye YouTube utaona kabisa Elon kuna hiyo interview amefanya, machozi anataka yamtoke kabisa.
I see.
Hakumtegemea kwa sababu watu kama hawa kina Neil Armstrong ni watu ambao ni mapioneer, ma heroes. Unawaangalia, unawaadmire kwamba hawa watu wamefika mwezini bwana, wamefika mwezini, wamefanya vitu vikubwa duniani. Kwa hiyo ukisikia mtu kama huyu anakuambia wewe huwezi kufanya hicho kitu, unaguswa,
Alafu ni mtu unampenda, idol, ilimkata sana.
unayempenda, idol, yeah. Kwamba da, ilimkata sana, lakini yeye hakurudi nyuma, akaanza safari yake hiyo.
Okay.
Russia wamempiga chini, soma satellite nani, soma rocket science yeye mwenyewe, akaangalia jinsi gani engine zinavyotengenezwa, hivyo hivyo hivyo, akatafuta, akasema akatafuta one among the best rocket scientists katika Marekani kwa kipindi kile, akampata bwana mmoja, akachukua kadhaa kutoka NASA, ndo akaform sasa SpaceX. Jaribu rocket ya kwanza wapi, lakini wenye lengo la kutengeneza rocket tunasema reusable. Rocket sio kama ndege, ukirusha kuna kipande inavunjika hakitumiki tena, na stage inavunjika haitumiki tena. Kwa hiyo yeye akaja na idea ile ile rocket tunafanya reusable, kwamba unairusha inaenda ina deploy ama ina tema ule mzigo inarudi mpaka ardhi, unaitumia tena. Hiyo ndio mapinduzi makubwa aliyofanya yeye. Haya ndio mafanikio makubwa sana kwenye, hakuna mtu alishawahi kufanya hicho. Ilifanyika rocket reusable katika miaka ya 80 na kitu mpaka 90, lakini hii haikuwa fully reusable. Ilikuwa inaitwa Space Shuttle. Kama utakuwa uliona kwamba aina fulani ya ndege imewekwa kwenye tunasema kwenye fuel tank na booster pembeni, inaenda lile fuel tank linajimega, afu yenyewe inaenda kama ndege inaenda space. Sasa hiyo ni space shuttle, ni tofauti kabisa na rocket kama rocket, japokuwa ni sehemu ya rocket. Kwa hiyo Elon alichofanikiwa ni kuleta hiyo reusable rocket, kwamba baada ya kutengeneza, NASA imetengeneza kwa miaka yote hii, inatengeneza rocket ama Urusi inatengeneza rocket, lakini Sio reusable. Inaenda ikishajimega, ikishavunjika, ikishajikata zile stages hazitumiki tena, zinaangukia baharini, zinatupwa, zinakuwa scrapers.
Yeah.
Basi akaja na hiyo teknolojia, akaanza kurusha roketi ya kwanza, zikafeli, ya pili, ya tatu, karibia anafikia kuwa bankrupt. Kumbuka anatoa hela kwenye mfuko wake kutokana na biashara alizozifanya na kuuza zile kampuni zake. Ndo akafanikiwa rocket ya kwanza kwenda kufika, tunasema kufika kwenye orbit. Katika mafanikio hayo ndo akaweza kuiaminisha kwamba mashirika mengine na watu binafsi pamoja na NASA wanaweza akawini sasa hizo contract za kupeleka satellite kwenye space. Ndo akawa Marekani wa kwanza binafsi kuweza kurusha rocket. Ndo safari yake ikaanzia hapo. Imeenda imeenda, amefanikiwa kuwini hizo government contract ikiwemo ya NASA. Ikafikia point anafikia contract za kupata kutoka jeshi la Marekani, US Army, mpeleka rocket nani satellite za siri. Na kingine nikirudi nyuma kidogo, moja ya matumizi ya teknolojia za kisasa kabisa za satellite inaitwa satellite weaponry. Sasa hivi mbali na faida zote za satellite, kuna satellite ambazo ziko space kwa ajili ya kama silaha, kwamba taifa moja likishambulia taifa lingine wanaanzia from space. Inaitwa Star Wars. Kama umeangalia zile movie za Star Trek ama Star Wars, zile sio movie, zile ni documentary. Na sasa hivi applications zimeshafanyika na testing zipo. Na bahati nzuri kuna taarifa ambazo zipo, sio rasmi moja kwa moja, hawakuwekei rasmi, lakini zipo kwamba laser weapon zinaanza kushambuliana juu kwa juu. Hizo ni space to space war.
I see.
Kabla ya kwa mtu anaanza ku terminate satellite yako, sababu satellite ndio kila kitu.
Kuja nchi.
Satellite ndio muongozo wa tunaita ICBM, Intercontinental Ballistic Missile.
Ballistic missile.
Kwa hiyo haiwezi kufika kwako, inakuwa na guidance ya satellite.
Yeah. Yeah, satellite.
Sasa kama nitaiua ile satellite, ina maana hautaweza kurusha ile rocket. Kwa hiyo huko ndo tuliko sasa. Kwa hiyo Elon akafanikiwa, akaja na mpango wa kuweka satellite nyingi iwezekanavyo katika low earth orbit kuweza kuhakikisha kwamba tunapata internet kila point ya dunia, na vile vile ndo akawa ndo Marekani wa kwanza ama kampuni binafsi ya kwanza kuweza kufanya ile cargo supply ama resupply of cargo katika ISS, International Space Station, iliyoko juu kilomita 400 ambayo iko juu kuanzia miaka 98 huko mpaka leo, ambacho ni kituo cha anga cha kimataifa cha kufanyia tafiti mbalimbali.
Yeah.
Ehe, kwa hiyo kiko kule na Elon akawini hizo contract za kupeleka hizo cargo, kupeleka cargo na baadaye kupitia ile Dragon capsule yake ya rocket ya hiyo Falcon ameweza pia kupeleka astronaut. Kuna kipindi fulani pia Marekani ilikuwa haipeleki tena astronaut, inapeleka kupitia Soyuz ama rocket ya Urusi. Lakini Elon akaja akabadilisha hiyo. Ameenda Urusi, amenyimwa rocket, amekuja ametengeneza rocket, sasa hivi yeye ndo anapeleka tena kwa cheap, yani gharama ndogo kabisa, kwa sababu yeye anatumia ile ile rocket, ni reusable.
Yeah.
Urusi mpaka leo ikipeleka rocket ile yote imeenda hiyo, lakini yeye anapeleka inarudi, gharama sana, gharama sana.
Ndio imeenda hiyo. Yeah. Na gharama sana yale madude.
Kwa mfano kutengeneza latest kabisa ilikuwa ni mpaka taarifa za mwisho hapa nilizozipata ilikuwa ni dola milioni, kutengeneza ile full rocket, hii rocket Falcon ya kawaida hii ya basic, kwa sababu ana Falcon 9, ana Falcon Heavy na sasa hivi ana hiyo Starship. Falcon Heavy inapeleka mzigo ambao ni mikubwa kidogo. Falcon 9 ndio hizo ambazo tunaziona kila siku zimeenda zimerudi zimeenda zimerudi. Kama dola milioni imeshuka shuka milioni 80 mpaka 200 moja.
Moja.
Kwa hiyo hiyo ni kutengeneza tu.
I say.
Kwa hiyo ina maana imagine kama unarusha let's say dola milioni 100, umerusha ile ndio imeondoka.
Yeah.
Yaani umezika milioni ngapi? Bilioni ngapi hizo? Bilioni kama 300 kasoro. Ndio umezika hivyo.
Yeah.
Kwa pale rocket bilioni hizo, alafu satellite labda, kwa sababu kwa kila kilo wanasema unatumia dola 60,000 kwa kilo moja. Kwa hizi dola 60,000 mpaka dola milioni 100, dola 200,000. Kwa hiyo mostly ni dola 200,000 mpaka dola 60,000 ya chini kabisa. Chini ya gramu 500 dola 60,000. Gramu 500 dola 60,000. Kwa hiyo unarusha kitu kulingana na uzito. Kwa hiyo gramu 500 dola 60,000. Dola 60,000 karibuni milioni 100 inafika. Sasa pata picha. Gramu kilo moja dola 200,000, milioni 400. Yaani kupeleka tu kitu cha kilo, mzigo wa kilo moja. I mean, milioni 200 sio mchezo.
I say.
Sio mchezo, sio mchezo. Kwa hiyo Ana programu yake hiyo ya ride share. Kwa mfano mimi ninachokifanya sasa hivi pia nina contact na watu wa kule SpaceX. Kwa hiyo na tunawasiliana, wananiambia vipi umefikia wapi, wengine vipi umefikia wapi, wanatamani kweli nimalize hii project.
Wewe una contract na contact na SpaceX.
Mimi anachokuambia nina contact nina watu hao wa SpaceX.
Okay.
Nao tuna chat nao sana.
Oh, I see. Yeah.
Wanajua, wanafuatilia ukurasa wangu wa LinkedIn uko wazi. Kila ninachofanya, kila hatua ninayofanya, project zote ambazo nimezifanya nimeziweka mle. Sasa nina watu wa NASA, nina watu wa SpaceX, nina watu wa Germany, nina watu wa Spain. Hizo kote nina watu wa UK, kuna watu wa UK. Kila siku tu Scotland, kuna kampuni nyingine ya Scotland inafanya hizo kazi ya kurusha. Kwa hiyo program inaitwa Rideshare ya SpaceX, kwamba hao wenye small satellite kwa anakuwa na mzigo mmoja au miwili mikubwa, hizi satellite kubwa anaweka kwenye nose cone ile ya rocket. Alafu rideshare hiyo program inachukua sasa hizi satellite ndogo ndogo za kina sisi, za chuo fulani, chuo fulani, chuo fulani. Ah, unataka kurusha kilo yako moja, dola laki zako mbili ziandae, lete. Kwa hiyo kuna namna wanainatisha pale kwenye rocket kubwa ile, kwenye ile satellite kubwa.
I see. Zinaenda wote.
Zinaenda zote. Sasa wakati zinaenda kuna namna mbili. Either afanye ile rocket deployment ama iende kwenye cargo ship ambayo itaenda kwenye ISS. Kama ana supply mzigo kwenda kwenye ile kituo cha kimataifa, zitaenda. Wale astronaut walioko kule ndo wataanza kutoa moja moja kwenye zile tunaita P-pod, zile deployer zitaanza kutokea kwenye ile station kule, kwamba rocket imesha deliver, wanazichukua zinakaa, afu kutumia muda maalum wanaitapika moja moja, inaingia kwenye, narudi kwenye orbit, narudi kwenye orbit, hivyo hivyo, ili ku avoid collision. Lakini kuna namna ya pili ndio hiyo kwamba rocket yenyewe imeenda imeachia mzigo wa kwanza, rocket lile likuu, nani satellite ile kubwa, afu inaachia hizo nyingine ndogo ndogo ambazo zimeattach, unakuta labda ana labda 30 ama 50 za hizi ndogo ndogo, kilo 1, kilo 2, kilo 3 ameziattach. Sasa hela inarudi, hela inarudi sana. Kwa hiyo geostationary orbit tunasema hizi rock, unajua kila rock, kila satellite ina sehemu ya kuweka kulingana na matumizi. Tumeongelea kuhusiana na uzito, lakini pia inategemea kwa kazi gani. Kwa kazi ya broadcast kama hizi satellite za TV hizi zinakaa umbali wa kilomita 36,000 kutoka usawa wa bahari.
Yeah.
Pata picha, kilomita 36,000.
I see.
Kilomita 36,000 ndio hizo za kilo 3,000.
Ndege ikiwa kwenye juu zaidi waga ni futi elfu kumi na ngapi, 30 na ngapi, 36 sijui.
Sasa ukienda kwenye futi hizo kwa Marekani ndo wanapenda kutumia futi, sijui feet, sijui inches. Sisi tunapenda kwa kilometers ama meters.
Mita.
Kwa kilomita ni kilomita 10 mpaka 20 na pale. Haivuki eneo fulani inaitwa stratosphere, haivuki.
Oh, okay.
Sasa pata picha, tuko ndani ya hiyo ozone kilomita mpaka 20 na kienda sana 30, 50 ni hizo tunaweza kusema spaceship. Kwa sababu space inaanzia kilomita 100, 120.
Yeah.
Sasa ushafika hapo unasema uko kwenye space. Hakuna hewa tena, hakuna oxygen, pressure ni ndogo, huwezi kutembea bila umevaa tu nguo ni nguo. Ehe. Ndo maana hata kama utakuwa umeangalia hiyo hiyo ISS hiyo International Space Station, kuna kipindi wanafanya repair kule juu, wanatoka nje ya ile space station, wanaanza kuzunguka. Kwa hiyo utaona wamevaa hiyo kitu kinaitwa EVA, Extravehicular Activities, Spacewalk. Wanatoka nje ya station, wanafanya repair, wanabadilisha batteries, wanakuwa nje ya kile chombo, wanazunguka.
Wanakuwa nje kabisa.
Andika tu spacewalk kwenye nini ama EVA, extravehicular activities. Kwa hiyo wanakuwa nje, wanazunguka, wanafanya repair, wanaelea tu, wanatembea nayo.
Wanaelea tu sasa.
Kumbuka inakimbia, inazunguka dunia katika kilomita 28,000 per hour. Kilomita haiko station.
Kumbe
Hakuna kitu chochote unakirusha juu kibaki station.
inazunguka. Inazunguka.
Labda hiyo ndo siri nyingine ambayo tunatuongea hapa.
Mimi najua ikifika pale imekaa kama tulipo hapa sisi.
Hapana, hapana.
Dude linazunguka.
Linazunguka. Hautafeel kwa sababu chote wewe unazunguka na yenyewe inazunguka. Unaweza usifeel hivyo, lakini nakwambiaje, inazunguka kilomita 28,000 kwa lisaa. Hiyo spidi ya kitu gani hapa duniani?
I say.
Gari ardhini yenye spidi kubwa sana hizi Benz sijui nini nini Audi kilomita 200 na sio? Na sidhani katika njia zetu unaziendesha zile.
Haiwezekani.
Ndege, mimi nimesafiri na ndege nikaangalia kilomita zinazoenda pale. Ndege ya kawaida kabisa ilikuwa KLM ambayo imekimbia sana, natoka Amsterdam kuja Zanzibar masaa 10. Top speed ilifika kilomita 900 kwa lisaa. Kilomita 900 kwa lisaa.
Yaani unaenda Mwanza kwa saa moja.
Kwa saa moja.
Okay.
Sasa imagine kilomita 28,000 kwa lisaa. Ndio maana vyombo kama hivyo ukisikia kimeenda, kwa mfano hiyo Apollo program kutoka duniani mpaka kwenye mwezi, dunia na mwezi ziko kilomita 380,000, 384. Sasa ukiangalia haraka haraka distance ama umbali wa kilomita 384,000 nafika saa ngapi? Unaweza kusema ni mbali sana. Lakini chombo kama kinakimbia hizo kilomita 10,000 kwa lisaa, Apollo ilikuwa inakimbia inafika kwa siku 3 tu. Ndani ya siku 3 kimefika, siku ya 4 wametua, wamefanya experiment zao, research, wametoka na nani ile lunar modules, wamerudi kwenye command modules, wamerudi duniani.
Hiyo speed yake hiyo.
Hatari sana, hatari sana. Kwa hiyo ISS inazunguka muda wote. Muda wote, muda wote, haijawahi kusimama. Toka imewekwa ni hivi tu. Alafu kumbuka, kinapozunguka chombo sio kinazunguka tu permanent, yani hivyo fixed. Kinazunguka, kinaendelea, kinapitia ile dragging ama gravitational pull. Kinataka kurudi duniani kianguke. Ule nguvu ya, kwa sababu ukirusha kitu lazima kirudi duniani. Sasa kumbuka kinapozunguka kilirushwa kikaingia kwenye orbit ya izunguke hivi. Kwa hiyo kinazunguka kikitaka kurudi duniani.
Chini.
Sasa kuna mechanism tunaita ina system tunaita propulsion system, kwamba ina engine na ina rocket engine. Kwa hiyo kikitaka kurudi nyumbani zinawashwa zile, kama ilivyo satellite hizo za broadcast zinawashwa. Zile rocket kinakirudisha kwenye orbit, kinakirudisha juu kisirudi duniani. Na mpango wa kukirudisha duniani ISS ni 2030. Kitakuwa kimeshaisha muda wake. Wametangaza juzi, wamempa hiyo contract Elon.
Si, Elon atarudisha hiyo.
Atairudishe. Kwa hiyo kitaangukia baharini.
Hela nyingine tena.
Hela nyingine tena hiyo. Tena wametangaza na bei dola.
Kwa hiyo wanakuja kwanza wale astronauts, afu yenyewe ndio kinakuja. Au wanafanyaje?
Kutakuwa hamna mtu tena.
Au wale watarudi wenyewe kwa safari nyingine.
Kutakuwa kwa safari nyingine, lakini mpaka 2030 bado kuna program zinaendelea hapa.
Zinaendelea. Ni bado sana.
Bado sana, bado sana. Kumbuka kiko kule toka 98. Wanasayansi wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi. Na lengo la kukiweka kule ni kufanya experiment, kufanya hizo research, kufanya majaribio katika hiyo tunaitwa microgravity environment, eneo ambalo halina nguvu hizi za mvutano kama hapa, na vile vile eneo ambalo lina wana suspect kama kuna radiation kali sana. Kiumbe hai atabehave vipi, atakuwaje, experiment gani za kibiolojia zitafanyika, experiment za mawasiliano, experiment nyingi sana zimefanyika, yani majaribio mengi sana, tafiti nyingi sana zimefanyika, nyingi mno. Lakini ni mabillions na matrillions ya pesa zimetumika. Kwa hiyo hicho ndio ambacho ninachopenda kusema, lakini kumbuka huko ndio maana nakwambia hii story ni pana kidogo. Ni vitu vingi sana. Kwa hiyo kumbuka hii ISS tunayozungumzia leo, kuna mtu mwaka 61 alisha, huyo huyo Urusi, yeye ndo wa kwanza kupeleka space station. Miaka hiyo tutakuja tena kuzungumzia hiyo. Kwa hiyo
Back to Elon Musk. Kwa hiyo sio mtu wa kawaida kwa anachokifanya.
Kwa kweli ameonyesha mapinduzi makubwa sana. Ameonyesha mapinduzi makubwa sana na ni mfano wa kuigwa. Ni mfano wa kuigwa. Tunasubiria hiyo sasa hivi na hiyo program ya Starship ambayo ndio itakuwa rocket kubwa na more advanced, more powerful kuliko rocket zote kuwahi kutengenezwa duniani. Na hivyo hivyo ameshamcriticize sana, hiyo ni kubwa sana, haiwezi, haiwezi, lakini anaelekea, ameshafanya majaribio kadhaa na sasa hivi na juzi amefanya na zile booster zimerudi, imerudi vizuri, imetua.
Juzi tu hapa alifanya moja. Watu walishangilia sana pale kwenye SpaceX pale.
Watu wameshangilia sana. Pata picha na sisi siku moja tunarusha kitu afu tuna naiona hiyo, naiona hiyo, naiona hiyo ikija, naiona hiyo ikija.
Ete.
Ni swala la muda tu. Ni swala la muda.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Elon Musk amefanya, anaendelea kufanya, ni moja ya ma role model wa kuangalia. Pia amewezeshwa, sio yeye tu kwa mfuko wake, kwa sababu baada ya kufanikiwa ile jaribio la kurusha, akapata investors, watu wakamwamini, ikiwemo NASA. Huyu anaweza akafanya, wakaweka hela, wakaweka hela, wakaweka hela, akatengeneza, akaexpand, ana plant ama na kiwanda huku California, na kiwanda Florida, na kiwanda Texas. Sasa hivi ana move nani yake, center yake, anarudi Texas. Kwa hiyo akatajirikia hapo, akawa tajiri, lakini hela yake anaweka kwenye dream yake, anaweka kwenye vision yake. Ile ndio ilikuwa ndoto yake. Na ndoto yake inafanikiwa, na ndoto yake sasa hivi ni kupeleka binadamu wapi? Kupeleka Mars, kupeleka kwenye mwezi kwa kutumia hiyo Starship ambayo pia ni full reusable. Kwa hiyo ikitoka hapa inaenda, inazunguka mwezi, inatua, inatoka, inazunguka, inaenda kwenye sayari ya Mars.
Kwa hiyo anaamini kwamba binadamu tunatakiwa tuwe multi universe ama interplanetary species. Tusiishi tu kwenye dunia.
On Earth peke yake.
Kwenye Earth pekee. Kama dunia ikipata disaster yote, ina maana species yote ya binadamu imepotea.
Kwa kuna sehemu pa kukimbilia ambapo ni Mars.
Kuna sehemu pa kukimbilia ambazo ni Mars.
Get in the know, come on and get with us. We've